إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد. Naam, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na watu wa nyumbani kwake, na Allah awe radhi na masahaba wake na wote watakaofuata njia yake mpaka siku ya mwisho. Allahumma amin, atujalie kuwa miongoni mwao. Ndugu zangu, tunawakaribisheni tena kwenye platform yetu hii ya kukumbushana na kuelimishana mambo yetu haya ya dini. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale wanaosikia maneno yake na kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri. Alhamdulillah, leo tumebahatika tena kuendelea katika mwendelezo ule ule wa silsila ambao tulianza katika dhikri na dua, mambo ambayo tunayataja au ibada ambayo inatuconnect na Mwenyezi Mungu kwa kila wakati, ibada ya dhikri, ibada ya kumtaja Mwenyezi Mungu, ibada ya kumtukuza tukuza Mwenyezi Mungu, ibada za kumuomba Mwenyezi Mungu. Zote hizi ni katika ibada muhimu sana. Na ibada ya dhikri tulisema kwamba haina idadi. Hiyo unaweza kumtaja mwenye Mola wako nyara mara kiasi utakavyoweza. Na tulianza na Dr. Nasser alitufahamisha mengi sana na kutuelimisha baadhi ya dua na nyakati na namna za kusoma dua hizo, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Na Sheikh Hassan vile vile katuendeleza katika mlolongo huo huo. Na leo inshallah nafikiri itakuwa katika part ya 6 sasa hivi katika mwendelezo huo wa ibada hii ya dhikri na dua, sigha yake na namna ya kuitaja na wakati gani wa kuweza kutamka matamshi kama hayo ambayo mengi yamepokelewa katika hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama tunavyokumbusha kila mara ni kwamba tuko katika mwezi wa Rajab na hivi sasa tuko katikati, ni tarehe 16 leo Rajab, na tunapokuwa katikati ya Rajab maana yake bado wiki mbili tu tuimalize Rajab. Subhanallah, tulisema Rajab wiki mbili zilizopita tunaianza, na sasa tumeshakuwa katikati, bado wiki mbili tu tunamaliza Rajab na tunaanza mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban utatoweka hivyo hivyo haraka haraka na tunaingia katika mwezi wa Ramadhani. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie, atupe baraka katika mwezi hii na tujalie tuweze kuifikia Ramadhani. Allahumma amin, Allahumma amin. Kwa hiyo huu ni mwezi katika ile miezi mitukufu na vile vile ni katika miezi ya maandalizi ya kuanza kujiandaa kwa sababu ya Ramadhani. Usingoji kujiandaa wakati Ramadhani kesho ndo unaanza kupanga mambo yako ya Ramadhani. Inapendeza hata mkulima huwa anaanza kulima kwanza shamba lake, anapalilia, mwagie maji ili mazao yaweze kutoka na hatimaye aweze kupata mavuno yaliyokuwa mazuri. Sasa sote tunategemea katika Ramadhani ni msimu wa kuvuna, sio msimu wa kupanda. Ndio msimu wa kuvuna, na Mwenyezi Mungu ametuwekea Ramadhani ili tuweze kuvuna mengi, thawabu nyingi na rehma nyingi amezijaza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wa kwenda kuzipata na kuweza kuzichuma. Sasa ili uzipate na uchume kwa wingi, yataikana vile utakavyo mapema utakavyoanza maandalizi yako. Sasa ukianza mapema, hatimaye maana yake mavuno yako yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tujitahidi na katika namna ya kujiandaa, na inshallah katika darsa zitakazokuja itakuwa ni maandalizi ya Ramadhani. Itakuwa ni maandalizi ya Ramadhani. Namna gani nitajiandaa? Tujiandae kwa kuweka chakula, kwa tena tujiandae kiibada. Zipo zile ibada ambao mwaka mzima umekuwa kidogo mdhaifu mdhaifu, uanze kujiandaa kidogo ili Ramadhani inapofika umeshazoea, kama ni kusimama usiku, kama ni kufunga. Kwa hiyo mwezi huu na unayokuja wa Shaaban tujiandae katika, tizama mwenyewe ibada gani ambayo niko kidogo na kasoro, ibada gani ambayo niko kidogo na udhaifu dhaifu, uanze kujipima pima kidogo kidogo, na katika kumwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe katika ibada hizo. Iwe ni maasi vile vile, maasi gani yaanze ni ambayo nimekithiri sana, yamenijaa sana, unaanza kupunguza punguza kidogo kidogo katika kumwomba Mwenyezi Mungu, ili katika Ramadhani unakuwa umeshazoea zaidi. Kwa hiyo haya yote ni katika namna ya kujiandaa na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi full of ibada, ni mwezi umejaa na ibada. Kwa hiyo leo inshallah tutamalizia darsa la adhkar na Sheikh Hassan ili tutizame na hizi, ukikusanya hizi adhkar zote tumezisomeshwa hapa, wallahi inapokuwa mwezi wa Ramadhani basi ndio msimu mzuri wa kuweza kuzitumia na kuzizoeza zaidi. Anza hivi sasa ili katika Ramadhani uwe ulimi umeshazoea sana na umeshakuwa na mazoea. Kwa hiyo tutumie haya mafunzo yetu tunayopata ili katika Ramadhani tuwe tumeshajizoeza na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hiyo nisichukue muda mrefu, nimkaribishe Sheikh Hassan atupe yale ambayo ametuandalia leo. Tafadhali.
Naam, jazakumullahu khairan. Na baada a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa ba'd. Naam, hatuna budi kumshukuru Allah aliyepwekeka ambaye hana mshirika, na tunazidi kumuomba Allah adumishe sala na salamu kwa kipenzi chake na kipenzi chetu Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hali zake na sahaba zake na wote watakaowafuata kwa wema. Allah atujalie kuwa miongoni mwao, atudumishe sote firdaus al-a'la bighairi adhabi wala hisabin, ikiwa pamoja na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, ndugu zetu wote wa imani na damu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kizazi Allah alichoturuzuku, anachoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki kwa huruma wake Allah arhamar rahimin. Naam, tunachukua fursa hii kumshukuru Allah ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema, ametupa kwa mara nyingine fursa nyingine ya kukutana darasa letu la leo kwa mlolongo ule ule wa kuzidi kujitathmini ili tuzidi kujitafakari na tujitambue, na baada ya kujitambua tuwe ni wenye kubadilika, na kubadilika kwetu huku kuwe ni kwa lengo la kudumu chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illallah, kwa ufahamu ule ule aliokuja nao Jibril alayhi salam kutoka kwa Allah akamfikishia Al-Mustafa Muhammad salama bila khiana. Al-Mustafa Muhammad salama ufahamu huo akaurithisha masahaba zake, masahaba zake wakarithisha tabi'ina wanafunzi wao, na tabi'ina wanafunzi wa masahaba wakarithisha wanafunzi wao, ila yaumi yunfakhu fi suri. Tunamuomba Allah atudumishe sote katika ufahamu huo aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, ni fursa nyingine hii ya kuzidi kumshukuru Allah kwa neema zake, katupeleka tena katika mlolongo wetu huu wa kuziendea tena hii mfumo kamili wa adhkar, na tukizidi kukumbushana na kukumbuka sote ya kwamba adhkar ima dhikri inakuwa ni mkusanyiko wa baadhi ya aya za Qur'ani, wa baadhi ya majina na sifa kamili za Allah, na baadhi ya maneno aliyotufunza Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiogelea kwa hayo. Na katika msafara ambao mpendwa wetu Dr. Nasir, Allah muiradhi na zidi kumhifadhi na zidi kutuelimisha zaidi kupitia kwake wanafunzi wenzangu wapendwa kwa ajili ya Allah, alitupeleka mlolongo wa kutoka nyumbani. Unatoka nyumbani kwa njia mbili, ima unatoka nyumbani kwa kutembea, ima unatoka nyumbani kwa kupanda kipandwa chako. Katupeleka msafara katika kutoka huko, ulipotoka tu kufika nje umemkuta al-mubtala, mtu ambaye Allah kampa mtihani wa kuwa na baadhi ya kasoro zile ambazo si za kawaida kwa binadamu. Huenda ana vidole sita, huenda ana vidole vinne, huenda mwingine ni kilema kabisa anatembea kwa kusunta, huenda mwingine kapofuka jicho ni bwana chongo, Huenda ukakutana na yule ambaye Allah kwa njia moja ama nyingine kampa mtihani. Unaweza hata kuwa katika kutembea kwako ukamkutana mzazi ambaye ana mwanaye mtoto anamtukana mzee wake, anamvua nguo barabarani. Ni mtihani huyo ambaye mzazi huyo anao. Ima ukakuta mke na mume japo wametembea, wametoka nyumbani pamoja, lakini wako njiani wanaanza kuhamakiana, mmoja anajionyesha kwamba ni lazima ufanye ninalotaka, mwingine hataki. Wote huyo ni mtihani. Unapoona lolote lile ambalo si la kawaida katika mfumo wa binadamu, ni jukumu lako kusoma hiyo dua almubtala, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathiri man khalaqa tafdila, kama alivyotupeleka msafara huo mpendwa wetu Dr. Nasir, Allah azidi kumwaradhi. Na katika mfumo huo wa kutoka nje katupeleka mpaka hospitali. Umekwenda kumtazama mgonjwa vipi, uende ukamtazame mgonjwa na dua zipi uweze kumwombea mgonjwa. Na ni katika msafara huo huo, huenda upo ndani ya gari yako, huenda ndio bado umefungua mlango wako, umekwisha toka nyumbani, na habari hizi unaweza ukazipata hata bado uko nyumbani, lakini kwa sababu bado tunaendelea katika msafara wetu wa kuwa tuko nje ya nyumbani, basi na hili tunalichukua ni habari ambazo umezipata uko nyumbani. Huenda ni habari ambayo umepata uko sokoni, ama upo katika supermarket, kama alivyotuelimisha dua ipi ambayo utasoma unapoingia supermarket. Ni habari ambayo ulipokwenda kumtazama huyo mgonjwa, ndio habari hiyo, simu hiyo umepigiwa hapo. Ima habari hiyo kwa njia moja ima nyingine imekufika, ya mtu anakupigia simu ya kwamba Allah kwa huruma wake na mapenzi yake ameturuzuku leo tena msichana, ameturuzuku mvulana, ameturuzuku pacha, ima wote wasichana wote wavulana, ameturuzuku mtoto. Wewe kama Muislamu katika mfumo huyu huyu wa dhikri, na huu ndio uzuri wa Uislamu, ni kwamba kuna zile dhikri ambazo utafanya baina ya nafsi yako wewe na Allah, kuna dhikri ambazo utafanya baina yako wewe na mja, baina yako wewe na ndugu, baina yako wewe na Muislamu mwenzio, kwa ile habari yake nzuri ima mbaya utakaokuwa umeipata, umeisikia, ima amekufikishia mwenyewe kutoka mdomoni mwako na kuingia sikioni mwako. Sasa adhkari yetu ya leo tutakumbushana ni katika adabu zipi iwapo mtu ndugu yako Muislamu atakuwa amekupa habari ya kwamba Allah amemruzuku mtoto. Na hapa tutanabaishane kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo tumejikuta kwa njia moja ama nyingine, hayajaanza jana wa majuzi, yameanza kitambo huko, ya kwamba inapokuwa katika hali baba amejikuta mama amezidi kuzaa wasichana tu inakuwa kero. Sasa wewe tu ni wasichana, hakuna mvulana, kana kwamba huyu mama ndiye ambaye anawaleta hao wavulana. Haya, baba akiwa kazaa sana wavulana, tena unakuta ugomvi wenu wavulana tu, hakuna wasichana. Sasa mimi sintopata ng'ombe wala sintopata wakwe. Yani balaa zinakuja katika mfumo wa kila aina. Na sasa balaa ikiwa kama ndio bado hajaruzukiwa huyu, subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ila uzuri wa adhkari na dhikri ni katika ile hali ya kuzidi kuikumbusha na kuirejesha nafsi zetu, ufahamu wetu, nyoyo zetu, kila viungo vyetu vya dhahiri na sisi tunavirejesha kwa Allah katika mfumo ule ule wa kuzidi kumtaja Allah. Allah anatukumbusha Suratu Shura, ima sura Hamim Ain Sin Qaf, kama inavyosema. Na hii Suratu Shura ni sura ya 42 tangu aya ya 49 hadi aya ya 51. Na hii Suratu Shura ni miongoni mwa sura saba ambazo zimeanzwa na Hamim, Hawamim kama zinavyoitwa, yani ni tangu sura ya 40 hadi sura ya 46 Al-Ahqaf. Hizi ni sura ambazo zimeanzwa na herufi Hamim. Kuna ambayo inaanzwa na Hamim, ingine inakuja Hamim Ain Sin Qaf, lakini zote zimeanza na Hamim, zimeitwa ni Hawamimu sura. Allah anatuambia sura hii, sura 42, Suratu Shura, ima Hamim Ain Sin Qaf, aya ya 49, Allah anasema baada audhu billahi samil alim min shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur. Ufalme wa mbingu na ardhi ni wake apekee Allah, anaumba Allah apendavyo, anampa mtakaye watoto wa kike na anampa mtakaye watoto wa kiume. Hapa tuchukue na tufahamu hikma iliyopo na Allah kwa utukufu wake alivyokuwa ni alhaq, ni mwenye ukweli, Ni al-adl, ni mwenye uadilifu, ni al-kabiru, Allah ni mkubwa, na Allah ni al-qawiyu, Allah ni muweza, na Allah yakhluqu ma yasha, anaumba apendavyo. Na katika uumbaji wake huyu katumia yahabu liman yasha, na yeye anajisifu Allah kwamba ni al-Wahabu. Allah anakuruzuku, anakuzawadia bila ya kutarajia wewe malipo yoyote kwako. Anakuzawadia apendavyo kwa lile analoliona linalokufaa, kwa muda unaokufaa, kwa wakati unaokufaa, na kwa mazingira anaokufaa, na kwa sehemu zinazokufaa. Kwa hiyo zawadi anaokutunukia, anakutunukia zawadi Allah kwa jina lake Al-Wahabu bila kutarajia wewe exchange wala mbadala wa hilo tunuku analokutunukia Allah jalla jalalu. Na ndiyo kajisifu katika hii aya, yahabu liman yashau inatha, anamtunukia amtakaye watoto wa kike tu. Na haya tumeona kwa Nabii Shuaib alayhi salam, ambaye alikuwa ni mkwe wa Nabii Musa alayhi salam. Nabii Shuaib Allah alimtunukia watoto wa kike tu. Wayahabu liman yashau wayahabu liman yashau dhuk, na anamtunukia, anamzawadia atakaye watoto wa kiume tu. Tumeaona kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, tumeaona kwa Nabii Yaqub baba yake Nabii Yusuf alayhi salam, wanayo wote 12, wote hao walikuwa ni wavulana wote. Kwa hapa habari ile ambalo umeipata, na utasikia tu utakapopata habari, suala la kwanza ambalo litakuja tu itakuwa ni wavulana au wasichana. Ndio suala ambalo litakuja kwa kila ufahamu wa kila yule ambaye atakuwa amepata habari hizo. Na Allah anazidi kututanabaisha na kutukumbusha ya kwamba yahabu liman yashau inatha, anamzawadia anamtunukia atakaye wasichana tu, wayahabu liman yashau dhukur, na anamtunukia amtakaye wavulana tu. Sasa kwa hivyo baba ambaye mkeo ana wasichana tu, isiwi ugomvi wa kumgomba na kumkera mkeo kana kwamba yeye ndiye anazawadia ima anataka ni mtoto gani azaliwe. Siyo yeye, huyu ni utashi wake Allah ambaye kajisifu yakhluqu ma yashaa, Allah anaumba apendavyo, na uumbaji wake huyu umekuja katika mlolongo. Yahabu liman yashau inatha, anamruzuku, anamtunukia, anamzawadia amtakaye wasichana tu. Wayahabu liman yashau dhukur, na kwa atakaye Allah anamzawadia ima anamtunukia wavulana tu. Na haya Allah ameyathibitisha kwa mitume wake, viumbe ambao Allah amewapenda na akawainua daraja. Na miongoni mwa hao viumbe mmoja ulul azmi Nabii Ibrahim alayhi salam, katunukiwa wavulana tu, Ismail na Ishaq. Allah anazidi aya ya 50, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Au Allah humchanganyia mtu, yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au anamchanganyia Allah, anampa wasichana anampa na wavulana, kama Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa na wasichana wane na wavulana watatu, ila Allah aliwachukua wote hawa sita. Uhai wake mtume kulibaki mtoto mmoja tu, Fatima. Wayajalu man yashau aqima, na Allah amtakaye pia humfanya kuwa tasa. Usijikuti wewe kwa sababu Allah hajakuruzuku mtoto ndio uanze wewe kulaumu Allah, kuona ya kwamba wewe umeonewa, kuona ya kwamba hivi mavile. Mtume alikuwa nao, lakini ilikuwa ni punde tu abaki na yeye, hana mtoto hata mmoja, watoto saba, lakini Allah akambakiza mtoto mmoja tu ambaye alikuwa ni Bi Fatima radhiyallahu anha, mke wa Sayyidina Ali, mama yake na Al-Hasan na Al-Husaini, ambao watatajwa sana katika darasa letu hili la kuhusu habari ya kupata mtoto unapokuwa umeambiwa na ndugu yako, iwe ni wa mbali iwe ni wa karibu, na lipi ambalo utafanya. Na sio hivyo tu, Allah alijua binadamu kuna wale ambao utajikuta wewe umepata wasichana tu, mmeo anakukera usiku na mchana, ukwenu anakukera usiku na mchana, umepata wavulana tu, ukwenu anakukera usiku na mchana, ndugu anakukera usiku na mchana, majirani anakukera usiku na mchana. Allah akajua binadamu, Allah alivyowaumba, innal insana khuliqa halua, Ni mwenye umbile la kupapatika. Anapoipata kheri anakuwa ni mwenye kujigamba kwamba kheri kaipata kwa ufahamu wake, na shari inapompata basi anakuwa ni mwenye kumlaumu Allah usiku na mchana. Allah ameendelea aya ya 51 akisema, wama kana libasharin an yukallimahu illa Allah wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan au min warai hijabin au yursila rasulan fayuhiya biidhnihi ma yasha innahu aliyun hakim. Allah alijua binadamu walivyo, atakapokerwa sana na ukweni na mmewe na wakweze, ima hata huyo mke mwenyewe kumkera mme, vipi wewe, mbona naona hufanyi nini, mimi balaa tu, mimi ni wasichana tu, mimi ni wavulana tu. Na kuna mwingine mwanamke ambaye naye mwenyewe anamgeuka tena mmewe. Sasa kuna wale ambao ibilisi atawacheza, watakosa nguvu, ndio watajifanya tu wanakwenda kwa wataalamu. Mtaalamu ndio amfanyie mipango aweze kuzaa huyo msichana, ima azae huyo mvulana, ima naye ajikute amewachanganya wavulana na wasichana. Mwingine mpaka anakwenda hata kwa wadokta, anataka ndio hivyo apate pacha. Allah anatuambia wama kana libasharin an yukallimahu Allah, usije ukadanganywa na yeyote yule. Mwenyewe Allah amethibitisha, ambaye ndiye anayetutunukia na kutuzawadia hawa watoto. Allah anasema wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, na haikuwa kwa mtu yeyote kwamba Allah anasema naye ila kwa ufunuo, kwa wahi. Huyu anakuwa ni mtume wa Allah, huyu anakuwa ni miongoni mwa waja wake wema ambao ni wateule wa Allah. Na Allah anazidi kusema illa wahyan, isipokuwa anazungumza nao kwa ufunuo, au min warai hijabi, na hapo kwa wahi ni kwa kumtilia, au min warai hijabi wahyan ni kwa ufunuo au kwa kumtilia ilhamu anaotiwa moyoni mwake, au usingizini mwake, au nyuma ya pazia. Ikizungumza usingizini, sote tunajua ndoto ya Nabii Ibrahim alayhi salam kwa ibada ambayo tunakumbushwa daima kwenye udhuhia, kwenye ibada baada ya haji siku tarehe 10 mwezi 10 Dhulhijja, tunavyokumbushwa ibada hii ya Nabii Ibrahim alivyoona ndotoni akimwambia mwanawe Ismaili, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara, e mwanangu, e mwanangu mpendwa, nimeona mimi ndotoni mwangu, nimeota ndotoni mwangu nikikuchinja mwanangu, ni yepi maoni yako kuhusu hii ndoto? Mwanawe aliyemlea chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, Ibrahim Rasulullah, kamwambia baba yake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Ewe mpendwa baba yangu kwa ajili ya Allah, ewe baba yangu mpendwa kwa ajili ya Allah, tekeleza amri ya Mola wako, satajiduni insha Allahu minas sabirin, kwa mapenzi yake Allah, kwa utashi wake Allah, utanikuta mimi ni miongoni mwa wenye subra. Umeoteshwa, Allah akikudhihirishia unichinje, baba, niko tayari, tekeleza ibada hiyo na jukumu hilo la Allah. Hebu jiulize leo, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa Allah, kwa ajili ya Allah, mwanao mwenyewe unapokuwa wewe umeingia nyumbani, ameikaa kwenye sofa, anatizama TV, anacheza play, anacheza game yake yoyote, hawezi kuinuka akupishe wewe ukae, mzee wake, na hiyo sofa umeinunua wewe. Vipi leo eti wewe umeota ndoto yako, nataka kumwambia mwanao ya kwamba unataka umchinje? Jawabu lipi litakuwa la mwanao? Huko hatuingii sana, jawabu kila mmoja atajibu kwa malezi hayo hayo uliyompa mwanao, na vipi unazidi kumkurubisha na Allah. Ibada yetu na darasa letu hili la adhkari ni katika hali ya kuzidi kuzilea sisi nafsi zetu kwa muda wote wa masaa 24, siku 7 zote za wiki, tumtaje Allah kama alivyozidi kuwasifu Allah, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Na hawa wanamdhukuru Allah sio tu kwa kusimama, ikiwa wamekaa wamelala, katika kila mfumo watakuwemo, tena wanakuwa ni bukratan wa asila, iwe ni asubuhi, iwe ni mchana, ima usiku. Wama kana libashari an yukallimahu Allahu illa wahya, na haikuwa kwa mtu, kwa mwanadamu yoyote, kwa kiumbe chochote, kwamba Allah anasema naye ila kwa ufunuo wahi, kwa kumtilia ilhamu anaotiwa moyoni mwake au usingizini mwake, au min warai hijab, au akazungumza naye nyuma ya pazia, kama Allah alivyozungumza na Nabii Musa alayhi salam, Nabii Musa akiwa nyuma ya pazia, au yursila rasulan, ima Allah akampeleka mtume ambaye huyu ni Jibril alayhi salam, ambaye Allah ni malaika aliyemteua akiwa ni mwenye kupeleka wahi ya habari za Allah za kuongoza ulimwengu kupitia kwa viumbe wake wateule, mitume na manabii. Fayuhi biidhnihi ma yasha, na Allah akipeleka ujumbe, Jibril akitoka na ujumbe kwa Allah kuwapelekea mitume wateule wa Allah, biidhnihi, kwa idhni yake Allah, ma yasha, kwa yale Allah anaotaka mitume waelekeze ulimwengu na watu waliokuwa nao kwa zama hizo. Innahu aliyun hakim, hakika Allah yeye al-aliyu, yeye Allah ni aliye juu, hakim na mwenye hikma. Hapa Allah ametuzindua, kaizindua nafsi yako na nafsi yangu, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Unapokuwa umeipata habari hii ya Allah kumtunukia mja wake mtoto, hapa kwanza Allah ametuweka sawa kwa wale ambao alhamdulillah Allah amewaruzuku watoto. Kuna wale ambao Allah amewapa tu wasichana, kuna wale ambao kawapa wavulana, kuna wale ambao kawachanganyia wasichana na wavulana, wavulana na wasichana, na kuna wale ambao Allah amewafanya kuwa tasa wala hawatazaa. Na unapozungumza utasa huyu, usiwi ni mwenye sana kutaka kuilaumu nafsi yako, kumlaumu Allah, kufikiria huenda mimi mjomba ndiye kafanya haya, ami yangu ndiye kafanya haya, shangazi yangu ndiye kafanya, halo yangu ndiye kafanya haya, sijui binamu yangu, sijui yule jirani, sijui yule aliyokuwa hivi, siku moja kanifanyia hivi ndio kanifanyia haya. Allah kisha tuonyesha yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, anamtunukia anamzawadia atakaye wasichana tu, atakaye wavulana tu, au yuzawijuhum dhukrana wa inatha, au anamkusanyia wote hawa wasichana na wavulana, wavulana na wasichana, au Allah anamjalia huyu kuwa aqima, yani anakuwa ni tasa, hawezi kuzaa. Na katika mfumo huu wa tasa tukumbuke, ndugu zangu Waislamu, Yahya alikuwa mtume wa Allah. Yahya kauawa, hajaoa hata kuoa. Leo wewe Allah amekujalia umeolewa, umeoa, mtoto huyo hujampata. Yahya yeye hata ile ya kujua mke yuko vipi, wala hajampa tunu hilo. Na sio hivyo, Nabii Isa alayhi salam hadi umri wa miaka 33 ima 35 kwa wanaosema, lakini 33 ndio imegusiwa sana. Allah amemnyanyua mahala ambapo Allah mwenyewe anajua Nabii Isa alipo alayhi salam. Alimnyanyua Nabii Isa alayhi salam kwa kumkimbiza dhulma na fitna ambayo Mayahudi walitaka kufanya kwa kumuua. Allah akamuinua Nabii Isa alayhi salam alipokuwa na umri wa miaka 33. Nabii Isa hajaoa, Nabii Isa hajazaa. Hawa ni mitume wa Allah, na Nabii Isa tukumbuke ni miongoni mwa ulul azm, mitume watano watukufu Allah aliowainua daraja. Na si hivyo tutukumbuke mama yetu Bi Aisha radhiallahu anha, ambaye alikuwa ni mama wetu mpendwa, kipendwa na kipenzi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wake zake wote, na ndiye mke pekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyemuoa ni bikra. Na huyu Bi Aisha Allah alimtunukia tunu ya kuingiliwa na manii aliyobarikiwa ya Al-Mustafa Muhammad salama. Ila Allah kwa utukufu wake na uwezo wake na hikma yake, Allah hakumjalia Bi Aisha kuzaa. Na Bi Aisha Mtume Muhammad salama alifariki akiwa na umri wa miaka 19, na Bi Aisha akaishi hadi miaka 54. Na hii miaka 54 aliyoishi Bi Aisha radhiallahu anha, Allah tayari kishasema kwamba wanawake wa mtume hakuna ruhusa ya kuwaoa baada ya mtume kufariki. Kwa miaka 35 kaishi hana mme hadi anakufa. Kaishi na mtume, mtume kafariki akiwa na umri wa miaka 19, na baada ya hapo kafariki akiwa na umri wa miaka 54. Baada ya miaka 35 mtume kufariki, na alikuwa hana haki ya kuolewa. Yote haya Allah anazidi kutukumbusha, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, zidi kuwa miongoni mwa wenye kushukuru Allah na kumdhukuru Allah, na usiruhusu bilisi kukuingia katika ufahamu wako kutaka kuja kukuangusha kwa hili malile, kwa neema ambayo Allah amekupa, Allah neema ambayo Allah hajakupa wewe, ukafikia kufikiria kwamba ukienda kwa mwalimu fulani, ukienda kwa mtaalamu fulani ndiye atakusaidia. Na Allah hili amelikata, wama kana libasharin yukallimahu Allahu ila wahya, Haikuwa kwa mtu yeyote kwamba Allah anasema naye ila kwa ufunuo, kwa wahi, kwa wale ambao ni wateule wake. Sasa huyo unayemwendea, anayekuvika hizo irizi, anayekuvika hizo shanga, anayekupiga hizo chanjo mpaka kichwani, mpaka kwenye ufizi, mpaka chini ya ulimi, anayekufanyia hayo, anayekufanyia ndiye wahi wa Allah huyu unaotoka. Na mtume gani aliyefanyia huyu aliyekuwa anajiwa na Jibrili alayhi salam? Ni mtume gani aliyafanyia watu kuwavika irizi, kuwachanja, kuwavika mambo yasiyofaa na kuambia chukua nazi hii kavunje, mayai haya kafanye hivi? Nani mtume gani aliyekuja na mfumo huu ambao leo wewe unakwenda baada ya kuwa Allah amekutunukia wasichana tu kwa sababu unataka wavulana, unakwenda kumshirikisha Allah? Hujashukuru. Kuna wale ambao Allah huache kuwapa hao wavulana ima wasichana, wala hajawajalia hata yule wa kuvunja mtoto, hata wa kupasua, ila wewe amekupa neema. Kwa nini usiwe miongoni mwa wale wanaomshukuru Allah? Na daima ukimwambia Allah, Allahumma ja'alni shakura waj'alni sabura, yewe Allah nijalie kuwa miongoni mwa waja wako wanaokushukuru. Na ninajua ya Allah umetuambia kwamba la in shakartum la azidannakum, utamtakapo nishukuru nitakuzidishieni. Nijalie Allah anakuna min ibadika shakur, niwe miongoni mwa waja wako wanaokushukuru. Allahumma ja'alni shakura waj'alni sabura, nijalie ni miongoni mwa waja wako wenye kushukuru na waja wako wenye kuwa na subra. Shukrani kwa nini? Kwa neema Allah anaokupa wewe ni mwenye kushukuru. Na subra kwa nini? Kwa lile ambalo nafsi yako inatamani na inataraji Allah hajakupa, kuwa ni mwenye subra. Allah kulichelewesha, yeye ndiye Alhakimu, kajisifu hapa, innahu aliyun hakim, Allah ndiye aliye juu na mwenye hikma. Anajua kwa nini kakupa wasichana tu, kwa nini kakupa wavulana tu, kwa nini kakuchanganyia, kwa nini kakunyima hata mmoja. Allah mwenyewe anajua. Kuwa ni mwenye kushukuru na kuzidi kujikurubisha na Allah usiku na mchana, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Sasa baada ya kuwa tumezipata taarifa hizi za kwamba alhamdulillah Allah amemruzuku mtoto, iwe ni msichana, iwe ni mvulana, iwe pacha, wavulana wote, wasichana wote, akamchanganyia dhukrana wa inathan, kamchanganyia msichana, kamchanganyia pia mvulana na msichana, ima inathan wa dhukrana, ima kamchanganyia wasichana na wavulana. Lini ambalo tuseme, na haya ni mafunzo ya Mustafa Muhammad salama, ambao ndio mfumo ima dhikri yetu ya leo ambao tunakwenda naye. Kwanza, wewe ambaye umepata habari hizi, lipi ambalo utafanya? Ni lazima utakuwa ni mwenye kumwombea dua mzazi huyu ambaye Allah amemtunukia mtoto. Utamwambia nini? Yani unamwambia barakallahu laka, Allah awe ni mwenye kukubariki. Barakallahu fil mawhubi laka wa shakarta alwahib wa balagha ashuddahu wa ruziqta birrahu. Yani unakuwa ni mwenye kumwambia Allah akubariki katika ulichopewa na umshukuru aliyekupa na afike kuwa mkubwa na uruzukiwe wema wake. Hebu unasikia haya maneno, barakallahu laka fil mawhubi laka, Allah akubariki katika ulichopewa. Umepewa msichana, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Umepewa mvulana, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Allah amekuchanganyia wote wasichana na wavulana, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Allah amekupa ma big boys tu, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Amekupa ma lovely ladies, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Allah amekujalia wewe kuwa sasa hapa anapokuwa huyu karuzukiwa, unamwambia barakallahu laka fil mawhubi lak, Allah akubariki katika ulichopewa. Unamkumbusha kwanza kuwa ni mja mwenye kushukuru kwa neema hiyo ambayo Allah amempa, amemtunukia. Hajamtunukia Nabii Isa alayhi salam. Nabii Yahya kafariki, angalau Nabii Isa tuna imani atarudi, na atakaporudi ataishi kwa muda wa miaka 40, na hii miaka 40 Nabii Isa ataoa na atazaa, angalau yeye tuna imani hiyo. Lakini Nabii Yahya ndio kisha uawa huyu, hajaoa wala hajazaa. Kwa hivyo unapokuwa umeipata baraka hii, kuwa ni mwenye kumshukuru Allah. Na huyu anayekuombea dua hii, tuna mazoea sisi, unapomwombea dua inapojitokeza yale, utamwambia mtu hongera, hongera. Haya, kwa lugha za huko wengine wanakuambia basi ndio hivyo tena bana, njia hiyo kabisa, urudi huko wala hakuna miba.
Na ili hali miba ipo na anajua kama miba ipo, lakini imekuja sisi kuliko kumwendea Al-Mustafa Muhammad salama kwa mfumo aliokuja nao Jibril alayhi salam kutoka kwa Allah, tunamtaja Allah katika hii neema. Barakallahu laka fil mauhubi laka, Allah akubariki katika ulichopewa. Washakarta luwahiba, na umshukuru aliyekupa. Wabalagha ashuddahu, na Allah akujalie ukubwa, uone ukubwa, yani ukuaji wake uwe ni wema wa wema huyo Allah amekutunukia.
Tunaweza tukafaidika.
Waruzikta birrahu, na Allah akuruzuku wema wake. Hii ni dua unayomwombea yule ambaye Allah amemruzuku kizazi. Umepata taarifa, Allah amekupigia simu, umepata taarifa mwenyewe. Jambo la kwanza usikimbilie kumwambia hongera, hongera yako ilete baadaye, lakini anza na hili alilokuja nao Jibril alayhi salam kutoka kwa Allah akimletea Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Al-Mustafa Muhammad sallam hajafanya khiana, katufundisha hili ila yaumi yunfakhu fi suri, hadi itakapopulizwa parapanda, tushikamane na adhkari hii. Na kariri kwa mara nyingine, barakallahu laka fil mauhubi lak, Allah akubariki katika ulichopewa. Washakarta alwahiba, na umshukuru aliyekupa. Wabalagha ashuddahu, na afike kuwa mkubwa, Allah mjalie kuwa mkubwa huo. Waruzikta birrahu, na uruzukiwe wema wake. Hapa anakukumbusha ni utashi wa Allah. Anaweza akakuruzuku huu baada ya mwezi kafariki, anaweza akakuruzuku huu bado hupo hapo hata hospitali hujatoka kafariki. Yani anakukumbusha, yani Allah kuwa mkubwa ni kwa neema zake Allah, kuona wema wake ni kwa neema zake, na anakukumbusha wewe usifurahiki tu na hilo, bali zidi kumuomba Allah akuelekeze katika yote. Mshukuru Allah kwa neema hiyo. Kumbuka Nabii Isa alayhi salam hajapewa, Nabii Yahya hajapewa, Bi Aisha hajapewa, na wengine wengi ambao si lazima kuwataja majina, lakini unawajua kwa njia moja ama nyingine. Na Allah akuruzuku wema wake. Na huyu wema utapatikana vipi? Ni wewe mzazi kuwa utamlea vipi huyu mtoto, umempata katika njia ipi? Ulikumbuka hata huko ulipojumuika na mmeo katika uhalali kusoma dua aliyotuelekeza Al-Mustafa Muhammad salama, bismillahi Allahumma janibna shaitan wa janibi shaitana ma razaktana. Ulikumbuka dua hiyo kuisoma, ima hujakumbuka? Hapa unapoombewa dua hii ni lazima tafsiri na maana ya maneno haya yalete katika hali ya kuzidi kumpwekesha Allah, ili udumu kuwa miongoni mwa alladhina yadhkuruna Allaha kathiran wadhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, wale ambao wanaomshukuru Allah miongoni mwa wanaume sana na wanawake, wanaomshukuru Allah sana miongoni mwa wanaume na wanawake, a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima, Allah amewaahidi kuwasamehe madhambi yao ya dhahiri na siri, makubwa na madogo, pindi watakapokuwa ni wenye kuzidi kutubia, wa ajran adhima, na ujira ulio mkubwa. Wayaruddu alaihi almuhanna, na yule ambaye atakuwa amepongezwa kwa neema hiyo ya Allah kumtunukia mtoto atasema nini? Fayaqul, na yeye si kwamba tutasema tu amina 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 afu umeachia hapo. Ni lazima sisi kukimbilia kuambiana mambo ma congratulations, haya siyo mambo yetu. Hii mfumo ni huyu, kila neema uwe ni mwenye kumshukuru Allah na kumtaja Allah kwa kila neema. Pitia maneno ya Allah, umtaje Allah, pitia mtaje Allah kwa majina yake, mtaje Allah kwa sifa zake tukufu, kama dua hii tunavyoisikia. Mtaje Allah kwa mfumo ule ule aliokuja nao Mustafa Muhammad salama, ambaye Allah amemsifu, ma yantiqu anil hawa, Muhammad hajazungumza hata siku moja kwa matamanio ya nafsi yake, in huwa illa wahyuha, kila alilozungumza Mustafa Muhammad salama ilikuwa ni wahyi kutoka kwa Allah jalla jalalu aliokuja nao Jibril alayhi salam. Almuhannau, sasa yule aliyepongezwa kwa kutunikiwa mtoto, kwa kuruzukiwa mtoto, atajibu vipi kwa huyu aliyempongeza? Atamwambia barakallahu lak wa baraka alayka wa jazaka Allahu khairan wa razaqaka Allahu mithlahu wa ajzala thawabak. Hebu sikia majibu anarudi naye huku mwenyewe, kisha mwambia barakallahu laka fil mauhubi lak, Allah akutunukie, akuruzuku, Allah akutilie baraka kwa mtoto huyu aliyokuruzuku. Na yeye anamjibu barakallahu laka, Allah akubariki, wa baraka alaika, na ateremshe baraka juu yako, wajazaka Allahu khairan, na Allah akujaze kheri, warazakaka Allahu mithlahu, na Allah akuruzuku mfano wake. Amenipa mimi boys tu, Ameniruzuku boy na umeniombea boy, huenda wewe una girls tu. Napokuombea dua hii, yani na wewe warazakaka Allahu mithlahu, na Allah akuruzuku mfano wake, wa ajzala thawabaka, na afanye nyingi thawabu zako. Tumesikia haya, ewe ndugu yangu mpendwa Muislamu, mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah. Huyu ndio mfumo aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad sallam. Mambo ya kujiona sana tumekuwa wakina Tony Blair, mambo ya kujiona sana tumekuwa wakina Margaret Thatcher. Unaposikia congratulations, oh darling, so happy. Yani haya yafanye baadaye, kwanza anza na Allah, anza na Mtume Muhammad salama. Hapa ndipo ambapo nusra yetu iliyopo. Unasikia haya na ukuombea huyu uliomwombea dua, unampongeza huku tunakariri kwa mara nyingine, unampongeza ukimwambia barakallahu laka fil mauhubi laka, Allah akubariki katika ulichopewa, washakarta alwahiba, na umshukuru huyu aliyekupa, kwa sababu kuna wengi ambao wanatafuta watoto hawajapata, kuna ambao wanatafuta wavulana wana wasichana tu hawajapata wavulana, kuna ambao wana wasichana tu wana wavulana tu hawajapata wasichana hawajawapata. Yeye anakukumbusha mshukuru aliyekupa huyo mtoto huyo aliyokuruzuku, wabalagha ashuddahu, na Allah akuruzuku pia ufike kumuona mtoto huyo mkubwa. Waruzikta birrahu, na Allah akuruzuku wema wa huyo mtoto, wema ambao utaambatana na wewe mzazi ulivyoilea nafsi yako kujikurubisha na Allah kwa kumdhukuru Allah usiku na mchana, uwe umelala, uwe umeamka, uwe unatembea, uwe umekaa, uwe katika mfumo wote ambao utakuwemo wewe ni mwenye kumruzuku Allah. Na huyu sasa yeye anakujibu akikwambia barakallahu laka, Allah akubariki. Na baraka kama walivyoizungumza wa ulama ni kwamba unapokuwa na kitu kichache Allah anakizidisha, yani anakiongeza kile kichache ulichokuwa nacho, na utakapokuwa na kile ambacho cha wastani ambacho Allah amekutunukia kwa wakati huo, basi Allah anakuelekeza kukitumia chini ya ridha yake. Na wangapi leo ambao tunajikuta mtu unafanya kazi, ukijitizama kushoto kulia, ukijitizama juu mbele chini, huna akiba yoyote ile, na unajiuliza bwana, huyu chuma ulete, huyu bwana chuma ulete, mbona mimi kila ninapotia mkononi jameni zinatoka hata sijui zinakwenda wapi? Nini? Hamna baraka katika hicho unachokifanya. Unajikuta wewe upo ndani mwako, katika mavazi yako unayovaa, katika kila ulichokuwa nacho, lakini moyo wako una mashaka tu, moyo wako una wasiwasi, moyo wako hauna ile tumanina, hauna utulivu. Yani wewe unajikuta katika kila unachofanya. Basi ulize nafsi yako na uzidi kumuomba Allah akupe baraka. Na miongoni mwa njia ndiyo dua kama hizi. Tukiombeana dua hizi, Allah anatupa baraka zake usiku na mchana. Na baraka tumesema ni kile kichache ulichokuwa nacho Allah anakizidisha, na katika kuzidisha hiki anakizidisha ili azidi kukuwezesha ukitumie chini ya ridha yake. Ima kile ambacho ulichokuwa nacho cha wastani ambao Allah kwa hikma yake anaona ndicho kinachokutosha na kinachokufaa kwa taimu hiyo uliyomo, Allah anakujalia na kukuelekeza ukitumia chini ya ridha yake bila kumkosa, na unakuwa ni ibadihi shakur, unakuwa ni miongoni mwa wale wale ambao wanazidi kumwambia Allahumma ja'alni shakura, nijalie Allah niwe miongoni mwa waja wako wenye kushukuru, waj'alni sabura, na waja wako wenye kusubra, wenye subra kwa lile ninalolitamani Allah nikifikiria ni kheri, kumbe ni wewe ndio unajua. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Kuna wakati nye sote hapa unapotamani na kupenda jambo kumbe ni shari kwako, na unakataa jambo kumbe ni kheri kwako. Sasa dua hii imetuelekeza kuzisikia na kuengolea katika mfumo kamili wa kuzidi kutakiana baraka. Kile kichache ulichokuwa nacho Allah akiongeze na kuelekeze ukitumia chini ya ridha yake, na kile ulichokuwa nacho ambacho ni cha wastani kinakutosheleza kwa hikima yake Allah, Allah azidi kukuelekeza ukitumie chini ya ridha yake, na uzidi kuwa ni mja mwenye kushukuru neema za Allah na mja mwenye subra kwa lile ambalo nafsi yako inatamani ila Allah hajakufungulia kusema ulipate. Huyu ni mfumo ambao tunazidi kukumbushana, enyi wanafunzi wenzangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, ni namna gani tuzidi kujikurubisha na Allah. Iwapo utakuwa umelala, utakuwa ndani mwako, umetoka nje, katika mfumo wote ambao utakuwemo, hata ukilala katika ndoto zako, katika fahamu zako na fikra zako, iwapo umelala katika mfumo aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad sallama, na umetoka katika mfumo aliokuja nao Mustafa Muhammad sallama, na kila unalolisikia kwa masikio yako, Unaloliona kwa macho yako, unalolinusa kwa pua lako, unalogusa kwa mikono yako, na kila unachokiendea kwa hisia za nafsi yako na moyo wako, na kila utakachokiendea na kukigusa na kuhusisha kila kiungo chako cha dhahiri na siri, kwa sababu umejitia chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah. Na ukizidi kumdhukuru Allah kwa kila hali uliyomo, Allah atakuelekeza na utajikuta ni mwenye kuwa na nafsul mutmainna, ni nyoyo, nafsi ambayo imetulia, nafsi ambayo ni yenye kushukuru kwa neema za Allah, nafsi ambayo ni yenye subra kwa yale mazito ambayo itakuwa imekutana nayo, iwe ni kwa umbali, kwa ukaribu, iwe ni katika hali ya kulala, ima hali ima uko macho, katika mfumo wowote ule ambao utakuwemo. Hizi ni dua ambazo tuzidi kukumbushana, na pia miongoni mwa mambo ambayo tuogelee nayo ni yapi tunawajibika kuwafanyia wanetu Allah anapokuwa ameturuzuku neema hiyo. Na hapa tukumbuke ni katika hali ya kukumbushana, kuna yale ambayo tutajikuta tumesahau kuyafanya, tumeghafilika kuyafanya kwa kutoyajua, ima tulikuwa tunajua lakini tukapuuza, ima wengine hasa ndio tulikuwa hatujui, tumefahamishwa. Tujitahidi kwa njia moja ima nyingine kuogelea katika mfumo huo kadiri na Allah atakavyotujalia, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Naam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anazidi kutukumbusha kwamba Mustafa Muhammad salama yuawidhu al-Hasan wal-Hussein, Mtume aliwakinga wajukuu zake Al-Hasan na Al-Hussein ambao walikuwa ni watoto wa Saidina Ali kupitia mwanawe Bi Fatima radhiyallahu anha. Aliwakinga kwa maneno mazuri yafuatayo akiwaambia, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Uidhukuma bikalimati llahi attamma min kulli shaytani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Na wakinga na maneno ya Allah yaliyotimia, awakinge kutokana na kila shetani na uvamizi na kila jicho lenye kudhuru. Na hii ni dua ambayo mzazi yeyote ambao Allah akakuruzuku watoto, ima wewe mwenyewe binafsi kwenye nafsi yako, jiombee dua hii usiku na mchana, miongoni mwa adhkari zako utakazodumu nazo. Mtume aliwaambia wajukuu zake akiwaombea Hasan al-Hussein na wakinga na maneno ya Allah yaliyotimia, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin, awakinge kutokana na kila shetani, wahamma, na kila uvamizi, kila lenye kudhuru, wa min kulli aini lamma, na kila jicho lenye kudhuru, kadiri na Allah, na kila jicho lenye kudhuru kadiri na Allah atakavyozidi kutupa hifadhi yake hiyo. Tunakariri kwa mara nyingine, hii ni dua Mtume Muhammad sallam, yeye alikuwa ni mtume, lakini kawaombea wajukuu zake dua, na dua hii tumeisikia ambayo Mtume hakuiomba tu kwa sababu kwa niaba ya wajukuu zake, lakini wewe na mimi ambao tumetamka kalimatu tauhidi la ilaha illa Allah, na huku tukithibitisha Muhammadur Rasulullah, tushikamane na adhkari hii. Uidhukuma, hapa alizungumza kwa wingi kwa sababu walikuwa ni wengi, lakini ikiwa ni kwa msichana wako mmoja, mvulana wako mmoja, uidhuka, mvulana wako, uidhuki, msichana wako, bikalimati llahi, kwa maneno ya Allah, na kukinga mwanangu, na kukinga mwanangu mpendwa kwa ajili ya Allah, kwa maneno ya Allah na maneno ya Allah yaliyotimia, min kulli shaitanin, kuna kukinga mwanangu, Allah kukinga na maneno yake yaliyotimia kutokana na kila shetani, wahama, na kila uvamizi, kila lenye kudhuru, wa min kulli aini lama, na kila jicho lenye kudhuru. Huyu ni mfumo kamili wa kuzidi kuwakinga wanetu, sio kwenda kwa fulani ili akupe irizi uwavike watoto, akupe maunga uje aanze kuwachanja watoto, yani ufanye yale ambayo ni ya kwenda kinyume na. Kuna yale ambayo wengi waliyafanya katika hali ya kujua ndiyo mfumo wa ibada kwa mazingira tuliyokuwa nayo, ila alhamdulillah leo tunavyokwenda siku baada ya siku, Allah anazidi kutuelekeza katika mfumo aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad salama ila yaumi yunfakhu fi suri. Ni maamuzi yako na maamuzi yangu kushikamana na sunna, kushikamana na mfumo aliokuja nao Mtume Muhammad salama, ima tubaki katika wale ambao watakaozidhulumu nafsi zao. Allah tulinde kuwa miongoni mwa wale wanaozidhulumu nafsi zao.
Huu ni mfumo kamili wa kuweza kuwakinga wanetu, na kama mzazi ulikuwa umejisahau na dua hii, hapo hapo ulipokaa, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, mzazi, anza kusoma dua hii kwa niaba yako. Iwapo ni mvulana, tunakwenda taratibu. Iwapo ni kwa wanaume tunasema uidhuka, kwa wasichana tunasema uidhuki. Na hapa kwa sababu mtume walikuwa ni hawa maboys wawili Al-Hasan na Al-Hussein, ndiye maana akasema uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli ainin lamma. Hiyo ni katika mfumo wa kuweza kumkinga mwanao. Anapokuwa mwanao kazaliwa, ima mwanao hata unaye, unaweza kuingia hata chumbani umemkuta mwanao kalala, ima yuko usingizini mwake, awe ni hajati koroma, iwe ni haji koroma, hata kama ana koroma ima haja koroma, lakini wewe unapoingia tu chumbani umemkuta mwanao kalala, basi hebu mkinge na dua hii, kwa sababu huenda kajisahau kulala amesoma dua, huenda kajisahau kulala na udhu, huenda yupo katika hali yake ambayo ni asintofahamu, ambayo imempelekea kujisahau. Huenda alikuwa anasoma kitabu chake, huenda alikuwa ndiye hivyo tena kazi zake, assignment zake za skuli za uni huko zimemchanganya, amejikuta amelala hata na kitabu chake kifuani. Unapomkuta hivyo, chukua hicho kitabu kitepe, sio mwamshe tena uanze kero tena kumlalamikia, lakini chukua ya kwamba Allah amekupa fursa ya kumuombea dua hii ambayo hujawahi kumuombea toka umemzaa. Hii ni fursa ambayo Allah ametuzindua. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tujitahidi sana kujikurubisha na Allah kwa hizi adhkari alizokuja nazo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye Allah amemsifu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Hapa ni katika machache yale ambayo mtoto anapokuwa akazaliwa. Sasa tunakwenda katika yale mengine ambayo tunawajibika kuwafanyia wanetu. Miongoni mwayo, mtoto anapokuwa amezaliwa, utajikuta mzazi unawajibika kumfanyia aqiqa, na aqiqa ni kichinjwa kinachochinjwa mtoto anapozaliwa siku yake ya 7, siku ya 14, siku ya 21, ima siku nyingine yoyote ile ambaye mzazi unaweza kuwa umepata uwezo huo wa kuchinja. Na uchinjaji huyu wa hii hakika unafanyika kwa wavulana, unawachinjia ni kondoo wawili, mambuzi wawili, kwa msichana kondoo mmoja. Na hili linafanyika kwa sunna, ni siku ya 7 mtoto anapokuwa kazaliwa. Lakini utakapokuwa umeghafilika kwenye siku ya 7, unaweza ukafanya siku ya 14, siku ya 21, ima ikiwa kama utakuwa umeghafilika huko, ima hujapata huyo uwezo, siku yoyote ile unaweza ukamfanyia. Na tukumbuke Mtume amesema kila mtoto yani yuko katika protection ya Allah kwa ile hakika ambayo mzazi unamfanyia. Mpaka imefikia maulama amesema hata mtoto atakapozaliwa ni kipomoko, lakini akawa amefikisha miezi 4, huyu mtoto ni mimba ya miezi 4, basi mfanyie hakika, kwa sababu ile hakika watoto hawa ambao watakuwa wamefanyiwa hakika ni watoto ambao Allah anawakafa bado ya umri wao wa kubaleghe, itakuwa ni katika dhamana ya wenyewe kuwaombea wazee wao siku ya Kiyama, ili Allah awaruhusu wazee wao waingie peponi bighairi adhabi wala hisabi, kwa huruma wake Allah. Hii ni ibada ambayo tushikamane nayo, na hiyo siku ya 7 kama ilivyokuja sunna, maulama wameigolea tena sana katika hili. Mtoto unaweza ukampa jina siku amezaliwa, kama katika hizi nchi unapokwenda mkeo atakapokuwa kajifungua katika nchi hizi, ni lazima ile ile siku kwanza huyo mtoto anakuja tu anakuuliza na jina. Sasa mtoto unaweza kumpa jina hiyo siku ambayo kazaliwa, ima siku ya hakika, siku ya 7, mtoto kampa jina. Na jitahidi mtoto utakapompa jina, mpe jina ambalo ni jina zuri, jina lenye maana nzuri, jina lenye mazingira ya kumtukuza Allah. Hii si kwa mazonge ambayo yametusibu sisi wazee, ndio tunajikuta mtoto amekuja uanze kumwita Shida, mwite Mawazo, mwite yani Paraganyo. Wengine wamefika watoto wameita akina Panya, ndio hivyo tena. Wengine umesikia wameita watoto wakina Pombe. Yani jitahidi mtoto utakapomwita jina, umpe jina ambalo litakuwa katika mazingira ya tauhidi, ya kuzidi kumpwekesha Allah na kuzidi kuonyesha wewe mzazi ya kwamba unathamini kuwa katika jamii ya Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpa mtoto majina yaliyokuwa mazuri. Na hiyo siku ya hakika mtoto unamnyoa nywele ambazo kazaliwa nazo, na nywele hizo utakazokuwa umemnyoa mtoto hakikisha umezipeleka kwa sonara, na mwambie sonara, hawa wanauza dhahabu, mwambie sonara hizi nywele, wasonara karibu ya wote, hata Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanajua hayo. Mpelekee nywele, mwambie hizi ni nywele za mwanangu ambaye kazaliwa, naomba unipimie nywele hizo. Atakupimia kwa kile kiwango ambacho utakuwa umeona gharama hizo za nywele.
basi inabidi utoe sadaka. Na tukumbuke Mtume Muhammad salama, katika hali ya kutoa sadaka unakuwa umejiprotect na katika hali ya maradhi, tuyatibu maradhi yetu na wagonjwa wetu kwa kutoa sadaka. Ni miongoni mwa malezi aliyotulia nayo Mustafa Muhammad salama. Na unapokuwa umetoa sadaka ni guarantee, yani unakuwa ni dhamana ya huyu mtoto kwa kuzidi kumkinga na nusra ya Allah. Ukichukulia na dua hii aliyosoma Mtume Muhammad, audhukum bikalimati llahi, na wakinga na maneno ya Allah aliyotimia. Yote haya ni katika hali ya kuzidi kumfanyia mwanetu anapokuwa amezaliwa, hususan siku hiyo ya hakika. Na ima katika mfumo huo huo wa hakika imekuja jengine ambalo linaweza likafanyiwa mtoto ambaye kazaliwa, yani inakuwa kwa mvulana wanamkata jando, yani wanamfanya circumcision kwa mvulana. Si lazima afanyiwe siku hiyo, sababu inategemea na katika hali na mazingira yaliyopo, lakini mama baba, kumbukeni mvulana kumfanyia kumkata jando, na unapofanya hivi unakuwa kiswiha umemjalia mtoto huu kuwa katika hali ya salama na amani. Na ima mtoto anapokuwa amezaliwa, unaweza ukafanya hilo hospitalini, ima ukasubiri kwenye hiyo siku ya hakika, ima kwa siku yoyote ukafanya tahnik. Tahniki ni nini? Mtume alikuwa akiitafuna tende, inakuwa imelainika ile tende, inakuwa kama utomvu utomvu, anapitisha mdomoni kwa mtoto katika hali ya kumjalia mtoto ule unyavu unyavu wa tende afanye. Na katika kufanya hili, kuwa makini mzazi na yule ambaye utakayemruhusu kufanya hilo. Lifanye hili mwenyewe, iwapo Allah atakuwa amekuwezesha mzazi, fanya mwenyewe ili mwanao aje anafata nyayo zako za tabia zako kadiri na Allah atakavyomjalia. Kwa sababu leo imeonekana katika mambo mengi ya kwamba wanapokufanyia kwenye exam yako, hata ikibidi kuchukua, tumeyaona sana hapa katika haya mambo ya corona, wanapokuwa wamekuchukua kwenye sample ya mate yako, yani ni vipi wanaweza wakadiscover mengi katika maradhi ambayo huenda hayajapatikanwa kuonekana katika damu yako. Sasa ni mengi ambayo Mustafa Muhammad salama akatuelekeza na mfumo huu wa kumlishiza mtoto tende, na leo science imefika kutuonyesha ni faida zipi kubwa zaidi na madini mangapi yaliyopo katika tende. Yote haya ni katika thamani za sisi kuweza kuwa katika mfumo huu kamili aliokuja nao Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani katika miongoni mwa mambo ni kufanya tahnika. Tahniki ni katika hii ya kuitafuna tende, inakuwa imelainika kabisa, kwa sababu mtoto inakuwa bado ufizi wake mbovu mbovu pale, ndio bado anaingia duniani, unamlishiza, unampitisha pale kidogo tu katika hali ya mtoto kuweza kumfanyia hilo kama alivyokuwa akilifanya Mtume Muhammad salama. Na maswahaba wengi Madina walikuwa wakileta watoto zao walipokuwa wakizaliwa, na Mtume Muhammad salama alikuwa akiwafanyia tahniki hii. Lakini hapa tena tunatanabahisha, sio mtu uchukue huyo mwalimu unaendewa ndio anajulikana mtaalam, eti ndio aende akamfanyie. Mfanyie mwenyewe mzazi, ima ikiwa kama ni kaka yako, dada yako, ndugu yako ambaye unamwamini kwa uchamungu wake, anajitahidi kujikurubisha na Allah, ili isiwi mate ya huyu atakayekuwa yamemwanza mdomoni yakawa ni ishara mbaya na tabia mbaya za kuja kurithi kwa huyu ambaye atakuwa amemfanyia, na sio mtu mwingine kinyume na Mtume ajigambe ya kwamba mate yake yana baraka. Mate yaliyokuwa na baraka na yaliyobarikiwa na Allah na yakatukuzwa ni mate tu ya Mustafa Muhammad salama, ambaye kasifika toka anazaliwa hadi kufariki, ya kwamba yeye alikuwa ni as-sadiq, ni mkweli, al-amin, ni mkweli, al-amin na mwaminifu. Na sote hapa kasumba hizo kwa njia moja ama nyingine hujalipata jana, juzi ulikuwa nalo, na sio hivyo lipo njiani linakuja. Kwa hivyo asijigambi yeyote ya kwamba mate yake yeye ndio wakufanyia watoto wa watu tahniki, kwa sababu mate yake ni baraka, kama tunavyoona kwa baadhi ya mashehe wa upande mwingine wanavyokuwa wakifanya, mpaka shehe anaingia msikitini, watu wanakuja wanafungua vinywa vyao eti anawatemea kwa sababu yeye ni shehe wao na yeye ndio ana baraka kuliko ya Allah. Tunazidi kumuomba atuhidi sote na atutoe katika hali hizo zisizofahamika. Na jengine eneo hilo la kumnyoa mtoto nywele, peleka hizo nywele kwa sonara, sonara hawezi kupima hizo nywele kwa kile kiwango, utoe sadaka katika hali ya kuzidi kumtia mtoto chini ya himaya na nusra yake Allah. Na kwa mvulana ndio hivyo, ibidi akatwe jando, si lazima kwa siku 7, ni siku ambayo mzazi mwenyewe utakuwa umejipangia katika swiha na hali inayoruhusu mtoto kumfanyia hivyo. Ila imechukuliwa mtoto unapomfanyia bado mdogo, bado ni kiduchu, Inamsaidia mtoto kuepukana na yale maumivu ya kuyahisi atakapofanyiwa ni mtu mkubwa ambaye tayari fahamu zake tayari ima kitayari kisha balehe. Na katika huku mtoto akiwa bado mchanga, akiwa bado kiduchu, anakuwa sana yuko katika baraka na kheri za Allah, kwa sababu inakuwa huyu bado hajaingia katika mlolongo wa kumwasi Allah, iwe ni kwa kauli, iwe ni kwa vitendo, ima kwa hisia yake yoyote ile. Na Allah ndiye muweza na ndiye mjuzi zaidi. Naam, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, hayo yalikuwa ni yale ambayo Allah ametujalia kwa siku hii ya leo kukumbushana, na huenda tutakachosaidizana inshallah ni baada ya hapo tutakuwa ni wenye kuelekezana hapo yani katika uandishi wa hizo dua, ili kama kawaida yetu kila mmoja aweze kuwa nayo. Na utakapokuwa umeipata habari hii, jambo la kwanza usikimbilii huyu kumwambia hongera, kumwambia congratulations, kumwambia felicitation, kumwambia yoyote lugha utakayoitumia. Anza na Allah na Mtume kwa kumdhihirishia Allah ya kwamba na wewe umejigamba na unamshukuru Allah kuwa miongoni mwa waja wake wateule wa family ya Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao wameshikamana la la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah kwa ufahamu aliwarithisha Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam sahaba zake wakawarithisha tabi'in, tabi'in wakawarithisha tabi'ina ila yaumi yunfakhu fi suri. Na tunamshukuru Allah kutujalia kuwa miongoni mwao, na tunamuomba tudumishe kuwa miongoni mwao. Alhamdulillah, kwa mapenzi yake Allah. Wanafunzi mwenzangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, hayo ndiyo yale ambayo Allah ametuandalia kwa siku hii ya leo, kukumbushana katika mlolongo wetu na msafara wetu huu wa adhkar, namna ya kuzidi kujikurubisha na Allah, kumtaja Allah qiyaman wa qu'udan, ikiwa utakuwa umesimama, ikiwa utakuwa umelala, ikiwa utakuwa umekaa, katika mfumo wote ambao utakuwa na, iwe bukrata wa asila, iwe ni asubuhi, mchana huko, imata usiku, katika kwa muda wako wote wa masaa 24 kwa siku zako zote 7 za wiki, jitahidi kila sekunda yako uwe ni wenye kumdhukuru Allah. Nakumbuka kama tunavyokumbushana alivyokuwa akipenda kutuambia sana shekhe wangu, ni mashekhe wetu, mwalimu wetu mkubwa, huwa Allah muradhi na azidi kumpanulia kaburi lake, azidi kumnawirisha kaburi lake, na ajaliwa kwa miongoni mwa ansar za Firdaus al-A'la bighairi adhabi wala hisabi. Alikuwa akituambia sana, wala kasaatu allati anta fiha, kumbukeni wanafunzi wangu wapendwa, ya kwamba wala kasaatu allati anta fiha, yani hapa saa japo kazungumza, lakini anatuambia uhai wako, pumzi yako, time yako, rasilimali yako, kila lile unalolichukua kwamba ni lako, anta fiha, ni katika huo huo wakati uliomo. Hii ndio rasilimali yetu, hii ndio pumzi yetu, hii ndio siha yetu, hili ndilo lile ambalo tunalomiliki, kwa sababu baada ya hapa hatuna uthibitisho wa kwamba tutadiriki hiyo salatul Isha, na hatuna uthibitisho hata kama tutaidiriki tutafika salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, tutafika taslim. Hatuna uthibitisho wa lolote lo aka saatu allati anta fiha, taimu yako, rasilimali yako, uhai wako, kila lile unalolimiliki wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, ni lile ulilonalo kwa taimu hiyo ulionayo, kwa wakati huo ulionao, kwa ufahamu huo ulionao, na kwa pumzi hiyo ulionayo. Kinyume na hapo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa pote pale ambapo tumepatia ni kwa utashi wake na mapenzi yake Allah, na pote pale ambapo tumekosea ni kwa uhaba wa elimu yetu. Kama mnavyojua sisi ni wanafunzi kama nyie ni wanafunzi wenzenu, na Allah azidi kutusamehe na atuongoze kwa huruma wake na utukufu wake. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fik ya Sheikh Hassan kwa msafara huu mzuri katika kutuhitimishia mlolongo wa darsa la mada hii ya adhkar na dua. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kuyaelewa haya na kuweza kuyatumia. Lengo ni kuyatumia, ni kutumia hizi dua, hizi adhkar ili tujizoeze na ndimi zetu ziwe na rutba kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndimi ziwe na rutba, ziwe na ulaini katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Inshallah tufungue nafasi kama kuna lolote ambalo Sheikh Hassan amezungumza halikueleweka vizuri, mnaweza mkauliza inshallah kwa kuandika au kwa kuzungumza moja kwa moja kwenye mic yako inshallah. Kwa hiyo tunafungua nafasi ya maswali inshallah.
Naam, naam, tafadhal, tafadhal Bisafina. Naam.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yeah. Kwanza nataka kutoa shukurani nyingi sana kwa darasa nzuri. Allah awajaze heri. Na wapatie nguvu na elimu waendelee kuwa mnatufundisha. Swala langu ni kuhusu kama hapo hakika ya Sheikh Hassan amesema kama huyo mwalimu au shehe whatever mwenyewe alikuwa anamsomea amfanyia hakika, anampatia, anatafuna, how do you call it date, tende, anatafuna tende alafu anamtia kinywa. Kama sitaki kama huyo mtu atanani atampatia mtoto wangu tende ambayo ametoa kinywani mwake, naweza nikasema usimwekee kinywani au kwa sababu mimi najua kama kawaida watu wanachukua asali ya wanachukua asali alafu wanamweka kinywani, so naweza nikamwambia mwalimu ufanye hivyo, lakini sitaki kama utamwekea naye kitu cha ambacho kita kinywani mwako namtia mkinywa mtoto au vipi? Au mnasemaje? Hiyo ni swali la kwanza. Swali la pili, sijui kama ni swali anyway. Mimi kwa watoto wangu ya kama sasa nimewazaa wamenambiaga eti unaweza nywele unaweka na kitofu unaweka. I think this is really stupid kwa sababu sijawahi sijaelewa kwa sababu gani wameniambiaga weka eti ni dawa. Until now sijui ni dawa ya nini, unajua. Kwa hiyo nikingaliki nayo, what is that? Is it really ni vitu vya ushirikina ushirikina au vipi? Shall I get rid of it? Kwa sababu I still have it. Nadhani ni hayo hayo tu nilikuwa nataka kuuliza au kuchangia. Haya, shukran, salamu alaikum.
Naam, wa alaikum salam wa barakatuh. Naam, tafadhal Sheikh Hassan.
Naam, inshallah naweza kujibu inshallah.
Naam, naam. Swali lako la hakika, kumpa mtu sijui mjomba au nini aweze, ni sunna kufanya vile, sio kwamba ni lazima. Ni sunna kufanya vile. Mashekhe wengi wanakuambia afdhal, sio kwamba mpaka umpe yule shekhe ndo anakuja kumfanyia hakika mtoto wako. Unajua kuna vitu vingine ibada tujizoeze jamani, tusiwape tu mashekhe waalimu ndo wafanye. Kuna vitu vingine na tulizungumza hata mambo ya madua vile vile. Hebu tujisomee somee sisi wenyewe dua, tujifanyie fanyie sisi wenyewe dua, tuache yale mazoea kwamba mpaka mwalimu fulani mpaka shekhe fulani, ambayo ni kitu kidogo tu rahisi. Hata kumfungisha mtoto wako ndoa mpaka shekhe fulani. Shekhe aje kutoa mawaidha, lakini wewe ndio mpe mkono, wewe ndio mkabidhi mtoto wako yule ambao unataka kumwozesha naye. Hali kadhalika taku hakika. Hakika sheria zake tunazijua. Wewe kama ni mtoto mwanaume au mwanamke, utachinja mbuzi mbili au mbuzi moja au kondoo au kondoo kama utakavyo kwa uwezo wako vile. Sio ule tafuta mtu mwingine akuchinjie, chinja mwenyewe. Baba chinja mwenyewe kwa una uwezo wa kuchinja. Sawa, hilo moja. Nyoa mtoto nywele ukiweza fanya mwenyewe, sio mpaka mwalimu. Sawa, hilo la pili. La tatu, kumlisha kama ni tende, kitu cha asali, kitu cha sukari unasema hivi. Sio lazima mpaka iwe tende. Kama itapata tende, kama itapata nini, sawa. Sio mpaka umpe mtu mwingine. Afdhal wewe mzazi, Wewe baba mfanyie hivyo. Sawa. Wewe mzazi unaweza ukafanya hivyo hivyo. Sio makosa kumpa mwingine kweli, lakini vizuri, hebu tujifanyie sisi wenyewe. Utaona mtu anamwachia shekhe ndio iko pale, mwalimu kikaweka, yeye ndio anachukua, anaweka, anampitisha sijui nini. Kwa hiyo una haki sio ya kusema hii sinto asifanyi yeye, nitafanya mimi mwenyewe. Basi haina shida. Sawa. Na ni bora zaidi kufanya wewe mzazi kwa mwanao kuliko mtu mwingine wa nje ndio unakuja kumpa, ndio unakuja unampa kwa mtoto wako. Kwa hiyo tujizoeze vitu kama hivi, ni vizuri zaidi. Havingoji mpaka shekhe, havingoji mpaka walimu. Kwa hiyo hii culture hii mazoea yamefanya mpaka watu wanakuwa hajihisi kama yeye anaweza kayafanya peke yake, yeye anaweza kafanya ile dua mwenyewe, mpaka mwalimu fulani, mpaka shekhe fulani. Sasa yamezoeleka sana haya mpaka ndo ile culture ya kwenda kwa waganga imekuwa ni hivyo, kwa walimu imekuwa ni hivyo. Sasa na huko kwa sababu tena ya uwezo mdogo hawezi yeye kukuelekeza pana, fanya amka hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, natosha wewe.
Hawezi kuelekeza, atakuja kwa sababu kuna ulaji pale kidogo. Kwa hiyo ndugu zangu, tujizoeze sana vitu hivi. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sahaba ilikuwa hakuna, mpaka umpe sahaba fulani ndo aje kusomea dua, mpaka umpe mtu fulani ufanye nini. Hapana, kweli kuna utaratibu fulani, kama hujui mlete mjuzi au aelekeze. Lakini dua hata hakika ya mtoto, na sio lazima mpaka tufanye iwe masherehe makubwa. Unaona, jambo la ibada tunakuja kulichafua katika hizi sherehe tunazozifanya. Tunaona mtu anafanya hakika, hakika imegeuka sasa, imekuwa na mziki emo, imekuwa sijui na hivi, imekuwa ni watu imekuwa wengi, imekuwa hivi, imekuwa wengine, mpaka hakika imekuwa kwenye sale, kwenye hall kabisa, watu wamekuwa wengi. Unakuja ibada, unakuja sasa kumkufuru Mwenyezi Mungu na kuweza kumuasi Mwenyezi Mungu. Kama vile kwenye ndoa zetu vile vile, jambo la ibada vizuri tunalichafua kwa yale mambo machafu ambayo tutaweka ndani yake. Dua jambo lizuri, ibada, lakini tutakuja kuliharibu katika yale mambo machafu ambayo tunayafanya. Kwa hiyo tujitahidi sana kubadilika katika hivi vitu, hasa katika ibada zetu. Kile unacho uwezo unacho kukufanya basi fanya mwenyewe. Baba mama, mkeni usiku, kuna ibada fulani, kuna hivi, kuna matatizo tunayo, kuna matatizo ya watoto. Anzeni kwanza nyinyi, muombe Mwenyezi Mungu, muulize shekhe, nitafanya ibada aje, nitafanya aje? Atakuelekeza, atakwambia fanya hivi, amka hivi, chinjeni au fanyeni hivi, fanyeni hivi, yote atakuelekeza kwa mujibu wa sharia. Naam, sio makosa kuombeana dua, kumwambia bana, na mimi na wewe niombe dua huko inshallah, na mimi nitakuombea na huyu atakuombea na huyu atakuombea. Tumembiza tuombeane, tuombeane dua, sawa. Lakini haya mambo ya kukabidhi majukumu, ni shekhe fulani, ni mwalimu fulani, yeye ndio mwenyewe, ndio mwenye uwezo wa kufanya hivi. Kwa kweli hivi vitu hebu tujitahidi sana kuachana navyo. Wallahu a'lam. Ama ya pili, swali lako la pili lilikuwaje tena nikumbushe? Naam. Sijui mtoto amezaliwa umekata sijui kitofu, alafu sijui na nywele umeziweka, sijui na nini na nini na nini vitu, alafu unavihifadhi. Sijui unavihifadhi kwa sababu gani? Unavihifadhi visaidie au unavihifadhi kwa sababu wachawi wasije kuviona? Wachawi ndio wanafanyianaga mambo machafu, watu wenye mahasadi wanafanyiana wakiona nywele za mtoto au kitofu cha mtoto nini nini, vitu kama hivyo. Kweli ni vitu vya kimila. Uislamu hajakwambia kitofu basi kihifadhi, kiweke chumbani, kiweke chini ya mto nini au nywele, la, bali Uislamu umekwambia hakika nyoa mtoto nywele, zile nywele unaweza kuzitolea sadaka, yani ukapima uzito wa ile zile nywele kama ni gramu ngapi, ukatizama ile gramu na ni gramu ya dhahabu ni kiasi gani, kama ni gramu 10 ka 5, unalinganisha na gramu ya dhahabu itakuwa ni pesa ngapi. Kwa hiyo ile mtolee sadaka ili kile kiwango mtoto wako, sawa, unamtolea sadaka, sawa. Lakini nywele, get rid of nywele, achana nazo, sio vitu vya kuhifadhi kwamba vihifadhike vina baraka fulani au nini au nini. Hayo kabisa ni mambo ya mila, sio mambo ya Uislamu. Wallahu alam. Naam. Naam.
Ya inshallah, lakini nafikiri hapo muhusika angefasiri kwa sababu anasema na yeye mwenyewe kaambiwa, lakini hajafahamu ni kwani.
Aliambiwa aweke tu na akaweka bila kujua kwa nini nimeambiwa.
Ndio,
Naam.
Na ndio maana kauliza, anasema mpaka hivi hajafahamu ni kwa nini.
ndio. Ah, sijafahamu kwani kwa sababu naambia sija
Nafikiri haja tunazo kafasiri.
Naam.
wewe, yani mtu ananiambiaga ni dawa, that's it, lakini hakuni explique ni dawa ya nini au naitumia wakati gani. Anyway, hata mimi sijawahi kuuliza kusemesha ukweli. Sio kwamba eti nimeviamini, lakini nimesema imwe I'm just doing it, unajua, but sio kwamba eti nishawahi kutumikisha au tena ishakuwa miaka mingi, kwa hiyo yeah, once in a while kama nikipanga panga mavitu naviona nasema, "Oh, I still have this." Yeah, lakini viko tu hapo, lakini sio kwamba eti naifanyisha kitu chochote, nothing. Lakini hata hivyo sikutaka kuuliza sana, maybe I should get rid of it. Aya, shukrani.
Ni nani? Ni mambo ya mila yamezoeleka hata huko kwetu yako hiyo. Kuna mambo ya mila mazuri na mambo ya mila, lakini ukiona jambo la mila linakwenda kinyume na sharia ya dini, achana nalo. Lakini kama ni mila ambayo inakwenda sambamba na sheria, haijakataza, haina tatizo, unaweza kuendelea nalo.
Uislamu ulikuja kubadilisha zile mila ambazo ziko tofauti, ziko kinyume na sharia. Lakini kuna mila zingine ziliendelea vile vile as long as hazikuwa in contradiction, hazikupingana na sharia. Kwa hiyo hata sisi katika mila zetu za Kiafrika au za Kiswahili au za Kirundi, za Kinyarwanda, ziko mila zingine nzuri. Hata katika majina ya watoto kuna majina mengine mazuri. Sheikh Hassan hapa amekataza yale majina mabaya machafu, ambao unaona yako kinyume kabisa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema haya. Lakini kama kuna majina mengine mazuri hayana tatizo, lakini ni ya kimila vile vile, Uislamu haujakataza kufanya hivyo. Hata kama kuna mavazi ambayo ni mavazi ya kimila lakini yanakustiri kutokana na sharia vile ilivyo, vaa, haina tatizo. Hatukuambiwa lazima tuvae kanzu tu, la, mila za Kiarabu. Lakini kama kuna mavazi ya mila yako ambayo ni mavazi mazuri ya kiheshima, yanaheshimu zile sharia za dini, vaa, iwe mwanamke au mwanaume, vaa sawa, na vitu vingine vya katika vitu vya mila. Lakini pale mila inapingana na sharia, hapo hatuna budi isipokuwa kutupilia mbali mila tukafata sharia. Naam. Naam, tafadhali kama kuna taaliki yoyote Sheikh.
Naam, nafikiri Sheikh Mohamed Hassan naona yupo, inshallah kama kuna taalika anaweza akachangia hapo, japo kaingia amechelewa kidogo.
Sheikh Muhammad kama yupo ana taaliki inshallah tafadhali. Na kama kuna swali lingine lolote inshallah unaweza ukauliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu Sheikh.
Shukran Sheikh Ahmad, Sheikh Hassan na wote ambao tuko nao darasani na dada yetu ambaye ameuliza swali zuri. Sidhani kwamba kuna haja ya kuongeza chochote katika maelezo ambayo ameeleza Sheikh Ahmad. Ni kitu kama tuna alivyosema kwamba kitu chochote kikipingana na sheria kinatupiliwa mbali, lakini kuna tabia ambazo hata Waarabu Uislamu ulipokuja kuna tabia uliokuta nazo kama ukarimu, wanaita karamu dhiafa, ile mambo ya hospitality, mambo ya kukaribisha wageni, kuwakirimu. Kwa hiyo Uislamu ukaya nao ukayasisitiza. Kwa hiyo kuna tabia za Kiafrika vile vile nzuri. Uislamu hauna tatizo, lakini ikipingana na sheria au ikiwa inaelekeza sehemu ambayo haieleweki, kama hivyo anakuambia bwana eka nyele hizi, alafu haieleweki tena inakwenda wapi, kwa sababu wewe ni binadamu tu, unaweza Mwenyezi Mungu akatuchukua na sote taimu yoyote, alafu vizazi vinavyokuja vikawa havina mwelekeo, pengine wakataka kuzitumia hizo nyele katika vitu vingine, ikasababisha kuwaingiza kwenye shiriki. Kwa hiyo nadhani hakuna haja ya maelezo zaidi ambayo ameyatoa Sheikh Ahmad, tunamshukuru sana.
Barakallahu fika ya Sheikh. Kuna yote na swali lolote inshallah?
Yeah, naona hapo kwenye chat Sheikh Mohamed angaza na madrasa online naona na kuna madrasa online ndiye katangulia, lakini kuna swala
Naam, tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lingine kwenye chat hapo.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam Shekhe, suala langu ni kuhusikana na masala ya hakika ambayo kuna baadhi ya mambo yanayotekelezwa kwenye hakika, lakini sijui kama yako na asli kwenye dini. Labda insha Allah unaweza kutuashiria ikiwa kama yana asli kwenye dini au kama yako na nususu katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nalo jambo la kwanza, pindi ambapo watu wanakuwa wanatekeleza sunna ya kuchinja vile vichinjwa katika ugawaji, kuna kitendo ambacho wanasema kwamba wakati zile nyama kwenye viungo vinavyokutania, yani kwa mfano mathalan kama kwenye mifupa sehemu inakutania hapo kati ya mfupa na mfupa kwenye maunganishio, ndo nyama ile au kichinjwa kile kiweze kukatwakatwa. Hilo jambo je, lina asli kwenye sharia? Na jambo la pili, kuna baadhi ya watu inafikia wakati wa kutumia kile kitoweo au ile nyama, wanatoa kama tangazo, ikiwa kama watu wamefanya ile karama pale nyumbani, wanawaambia kwamba wale nyama pekee, wasivunji mifupa. Je, hayo yanaweza kuwa yako na asli katika dini? Na shukran, barakallahu fikum.
Mashallah. Ni swali lizuri sana hili, na mimi nishawahi kusikia vitu kama hivyo, na Sheikh Muhammad ataweza kuongeza hapo kama naye alishapata hilo la kusema kuku nyama ikichinjwa sijui mifupa isiliwi au vipi. Kwa kweli sijampata nasu yoyote au hadithi inayozungumza hivyo, pengine kama itakuwepo sijawahi nani, lakini hadithi sahih ni ile inayotuambiwa kwamba alghulamu murtahanun biaqiqatihi, unapozaa mtoto basi inakuwa ni rahina yeye katika ile hakika, kile kichinjo anachokifanyiwa, tudhbahu anhu, anafanyiwa kichinjo yaum sabi, siku ya saba, na katika riwaya inaweza kuwa siku ya saba au siku ya 14 au siku ya 10, siku ya 21. Hilo ni jambo la kwanza la kufanyiwa, kwamba unamchinjia. Wayusamma, na siku hiyo vile vile unampa jina, sawa. Hata kama utakuwa na jina umeshalifikiria toka mimba. Vijana siku hizi wanaanza wakishajua tu ni mtoto wa kike wa kiume, jina limeshaandaliwa kwa miezi 4 5 kabla, lakini ndio siku ile rasmi ambayo unampa jina. Alafu la tatu ni kwamba yuhlaqu ra'suhu, kisha nywele kichwa chake na nyolewa kichwa chake, unamnyoa zile nywele za utotoni zile. Haya ndiyo mambo matatu makubwa yanafanyika, lakini sijapata kama kuna hadithi inasema na mkila mfupa kama mfupa wa mkono msifanye hivi mfanye hivi, muende muziki mfanye nini. Hayo kabisa katika nasi sijawahi kuyapata. Inaweza kuwa ni mambo ya mila, wallahu a'lam, lakini tutekeleze hadithi ya Mtume swalla sallam vile ilivyotufahamisha, na yeye aliyafanya katika wajukuu zake Hassan na Hussein, na akatufahamisha namna ya utaratibu wa hakika. Haya ndiyo mambo yanatakiwa tuyatekeleze, lakini mengine ya ziada itakuwa ni vitu tu vya kimila, wallahu a'lam. Sheikh Muhammad, tafadhali, kama kuna ziada ambayo ulishapata hadithi kama hiyo au vipi?
Naam, kuna hadithi alikuwa naipitia mbio mbio hapa, lakini sijajua usahihi wake, ambayo imepokewa na Bi Aisha, anasema sunna shatani mukafiatani minal ghulami wa anil jariya sha tutbahu judulan la yuksaru laha azm.
Naam. Aiwa, ipo hadithi.
Akhrajahu al-Bayhaqi wal Hakim wa qala sahihu al-isnad wa wafaqahu Dhahabi, lakin qala al-Imam an-Nawawi wa amma hadithuha fi al-akhir fi tabkhiha judulan fa gharabat. Rawahu al-Bayhaqi min kalami Ata ibn Abi Rabah fi al-Majmu' hadha falhadith mu'allu la yuhtaju bihi, wa yu'ayyidu hadha al-hukm ma qala al-Albani bi anna dhahira al-isnad as-siha, walakin lahu indi illatan, al-ula al-inqita' wal ukhra ash-shudhudh wal-idraj.
Naam. Ina shaka.
Kwa hiyo kinachoonekana ni kwamba kulikuwa na hadithi iliishiria kama hivyo, lakini ile hadithi ikawa ina matatizo. Kwa hiyo hii ndio nafikiri iliyofanya watu wakagawana sasa,
Naam.
kwa sababu hadithi inapokuwa na matatizo inakuwa ni dhaifu. Sasa kuna maimamu ambao hadithi dhaifu katika fadhaili al-amali kwamba haiweki hukumu ya aina yoyote wala haizungumzii hududi, mambo ya sheria na kama watu kupigwa viboko, kuadhibiwa, wanaichukua wanaingiza katika fadhaili al-amali. Na kuna wengine wanakataa kabisa, wanasema muda wa kuwa. Kwa hiyo inaonekana maneno hayo yalikuwa na asili, lakini katika hadithi ya Bibi Aisha ambayo kuna mtu ambaye hajulikani, kwa hiyo sanadi yake ni munqati. Watu wa fani ya hadithi wanajua kwamba ni kama useme kitu bwana amepokea bili bili kutoka kwa Sheikh Ahmad, Sheikh Ahmad amepokea kutoka kwa Nzige, alafu kuna katika au inakuja kugundulika kwamba watu wao hawakuishi zama moja, kwa hiyo uwezekano hata wa kukutana ulikuwa hakuna. Kwa hiyo tuseme kwamba yale maneno aliyokuwepo ni kwamba yalikuwa na asili, lakini yalikuwa ni dhaifu, na katika mazingira kama hayo tunabidi tutumie hadithi nyingine, labda mtu akiona kwake ni shubha anaacha moja kwa moja. Na naam, nafikiri hadithi iko hiyo, Sheikh Albani amekataa, lakini Imamu Nawawi na wengine wamesema kwamba hapana, haya maneno ya mwisho kidogo yana matatizo, kwa hiyo hatuwezi tukaitolea hoja.
Naam.
Naam.
Yeah, na ni kweli shekhe, hadithi zipo zinazungumza na kuna mazoea mengi sana katika kuchinja na watu hawatumii tu kwenye hakika, hata katika vichinjo vingine mfano vya Eid al-Adha wanaendelea hivyo hivyo na mifupa wanakusanya pamoja dini hivyo katika hoja ya hadithi kama hii yeah, lakini unaona kwamba kama hivyo ulivyosema baadhi ya watu unakuwa haina maana ya kuitumia kwa sababu hatujui kwa nini ile mifupa iwe ihifadhike na nini, haikuleta hoja kuhusu hilo jambo, lakini Allahu yaalam. Naam,
Naam, kuna maswala hapo kwenye chat inshallah.
kwenye chat kwenye chat hapa naona kuna swali hapa nafikiri. Shukran kwa darasa leo na atujalie mwisho mwema. Nauliza kuhusu hakika ikiwa mtoto azaliwa kinyume na ndoa, nje ya ndoa yani, lakini baba wa mtoto akawa anahudumia, anaweza kumfanyia hakika mtoto huyo? Naam, Sheikh Mohamed tafadhali. Mtoto kazaliwa nje ya ndoa, lakini baba akaamua naweza nikamhudumia mtoto atakao nje ya ndoa, la kwanza. Pili, naweza kumfanyia hakika japokuwa sina haki kisheria ya mtoto huyu. Nafikiri ndio itakuwa swali lieleweke zaidi hivyo.
Kwa kawaida swala hilo lina matatizo kwa sababu watu wawili kisheria hawatambuliki kwamba wana uhusiano, mtoto na baba. Kwa madhehebu ya Imamu Shafi nafikiri na aima al-arba, kuna baadhi ya watu ambao shudhudh kama Mashia na wengineo nafikiri wameingilia katika kwamba pengine wana uhusiano, lakini madhhabu al-jumhur ni kwamba baba na huyu mtoto hawana uhusiano. Hakika anatakiwa mtoto afanyiwe, na asipofanyiwa anaweza hata akaja akafanya mwenyewe atakapokuwa, yani haiondoki. Kwa hiyo mama anaweza kumfanyia, sio lazima afanyiwe na baba, kwa sababu baba uhusiano wake haueleweki.
Naam.
Na kama atataka kumfanyia baba, asifanye kama baba, yani asifanye kama kujiona, afanye kama member of public, ni kama mtu mwingine yoyote tu pale mtaani, akasema huyu bwana mama yake namjua, tumeishi vizuri, na anataka kumfanyia mtoto hakika, labda hana uwezo, akamnunulia mbuzi, lakini asitaje uhusiano ambao ulikuwa haramu, yani akataka kuingiza kwenye sheria, inaweza ikamsababishia adhabu zaidi. Yani hakuna uhusiano ambao waliufanya kiharamu hautakiwi, alafu ule ule aje utumie kufanya katika sheria ambayo imewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja katika vitu ambavyo faida ya hakika, mmoja wanasema ni kwamba mtoto atapata nafasi ya kuwaombea wazee wake, kama wazee wake watakwenda motoni, atapewa nafasi kama amefanyiwa hakika. Sasa yeye si mzee wake, kwa hiyo kujiingiza ingiza kule kwamba labda nini, kama anataka afanye kama member of public, asitaje kwamba mimi huyu nilimpa ujauzito kinyume cha sheria, kwa hiyo nataka sheria nyingine, sheria initambue, yani sheria ya Mwenyezi Mungu imtambue yeye, afanye jambo la kihalali kwa kuwa alizini na mama yake. Sioni kwamba ni swala limekaa sawa sawa.
Naam. Alafu anasema je, ikiwa kwa mtoto amekuwa na miaka zaidi ya 18 anaweza kufanyiwa sijui kufanyiwa hakika au kufanyiwa hakika? Nafikiri swali litakuwa ni ile taakhir hakika, yani ni kwamba dhabhu hakika baada sanawat. Je, inaweza mfano mzazi hakumfanyia mwanaye hakika alipozaliwa kwa sababu moja au nyingine, Amekaa mpaka baada ya miaka 10 ndio amekuja kukumbuka, amepata uwezo wa kufanya, anaanza kufanya hakika, au baada ya miaka 15 au baada ya miaka 18 kama anavyosema hivi. Je, inaweza kufanyika hakika hata baadaye?
Naam, inaweza kufanyika, hata yeye mwenyewe anaweza akajifanyia. Mfano amekuwa mkubwa akapata kazi akajua kwamba yeye akufanyiwa hakika, anaweza akafanya. Nafikiri hii ndio rai ya maulama wengi.
Naam.
Inawezekana kuna maulama labda wamepinga, lakini mimi ninachokifahamu ni kwamba anaweza akafanya.
Naam, naam. Sah, ni rai ya maulama wengi wamesema inaweza kwa sababu ni sunna, sio kwamba ni jambo kwamba ni wajibu. Kumbuka kwamba ni jambo la sunna, unaweza ukalifanya na sio wajibu wa kulifanya. Mzee wako anaweza kuwa hakufanya mzee kwa sababu ya moja wa sababu alikuwa hajui hiyo elimu au hakuwa na uwezo, au we mwenyewe unaweza ukajifanyia kwa baadaye ikiwa kwamba wazee hawakuwa na uwezo, hawakuwa na hiyo elimu. Elimu zamani ilikuwa ndogo sana. Sasa elimu kidogo imekuwa imepanuka na uwezo wa kuuliza na kuwa ni rahisi kuuliza na kupata majibu haraka iwezekanavyo sehemu ya wote ambao unaweza kuwepo. Kwa hiyo unaweza ukajifanyia hata wewe mwenyewe kama alivyosema Sheikh Muhammad, au wewe mwenyewe mzazi unasema la, watoto wangu wawili au watatu sikuwahi kuwafanyia, kwa hiyo sasa ni baada ya miaka 10, 15, hebu nifanye sunna kama hii ya kuwachinjia. Tukumbuke hakika ni sunna, ni kichinjo kile unachokichinja. Naam. Sijui kuna swali lingine limeandikwa, ngoja nicheki. Hakuna lingine. Naam. Natumai hakuna lingine swali, kuna lingine swali lolote inshallah?
Ndio Shekhe, nilikuwa nimepandisha mkono samahani.
Tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Kuna suala ambalo Shekhe amezungumzia katika darsa, akasema kwamba inawezekana kile ambacho kilichoporomoka kinapofikisha miezi 4, pia iko kauli ya ulama, sijui kama amezungumzia kama kauli, kama nitakuwa nimekosea, ziko kauli za ulama wamesema kwamba anaweza akakifanyia hakika.
Naam.
Kwenye swali linakuja hivi sasa, kuna mtu ambaye yeye alizaa, baada ya kuzaa mtoto akawa amefikisha umri hata miaka 4, alikuwa hajamfanyia hakika, lakini baadaye yule mtoto akawa amefariki. Kwa hiyo anadai kwamba nilikuwa na nia ambayo nimekuwa nimeiweka kama nadhiri ya kuweza kumfanyia hakika ule mtoto. Tayari amekwisha toweka. Je, ninaweza kumfanyia hakika na hali ya kuwa tayari kishakufa? Ndio suala hilo. Barakallahu fikum.
Sijui Sheikh Hassan ulimention hicho kitu?
Naam.
Tafadhali. Naam, naam.
Yani naam. Naam, baada a'udhu billahi samil alim shaitani rajim min hamzi wa nafthihi wa nafthihi bismillahir rahim. Naam, katika swala la hakika ni kwamba maulama walizungumza hilo na wakatoa fatwa kwamba mtoto ikiwa atakuwa ni kipomoko, yani ni premature, lakini akawa amefikia muda wa miezi 4, kwa sababu miezi 4 tayari anakuwa ukishapuliziwa nafsi, anachukuliwa ni kwamba ni binadamu, japo atakuwa bado tunasema, lakini kwa ile miezi 4 atakapokuwa amefikia miezi 4, anaweza huyu mzazi atakapokuwa ni kipomoko, yani mtoto ni premature, ima kafariki baada ya hiyo miezi 4, huyu anaweza akafanyiwa hakika. Na imekuja tena kwenye hilo ambalo ameuliza hapo, kwa sababu hilo na limeingia katika mambo mawili, tayari ni nadhiri alikuwa nayo na huyu mtoto akawa amechukuliwa na nadhiri, ni lazima mtu uweze kuitekeleza as long as itakuwa haijenda kinyume na sheria ima na mafunzo aliyokuja nayo Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Allah ndiye mjuzi zaidi.
Mashallah. Naam. Sah. Kweli hili ni jambo ambalo wamehtilafiana maulamaa. Kwa hiyo na jambo ambalo wamehtilafiana, wako baadhi kama vile Mashafii wamezungumza kwamba unaweza kumfanyia ile hakika kama alivyosema Sheikh Hassan, unaweza kumfanyia hakika hata kwa ile mtoto almaulud alladhi yulad mayitan, yule mtoto ambaye azaliwa Anazaliwa iko, lakini anapozaliwa anakuwa iko kisha amefariki maiti, kwa sababu ulikuwa na ile nia, unaweza kumfanyia. Na baadhi wamesema la, kwa sababu hakuzaliwa au ni maiti, haina haja. Lakini yote kwa yote, hili au hili ni kwamba hii ni sunna, na wengine wamesema hii ni sunna muakkada, lakini wote wamekubaliana kwamba sio wajib, si wajib. Sawa, sio wajib. Kwa hiyo una khiari ya kwenda huku au huku kutokana na aqwal za maulama. Na wengine wamesema mpaka kwamba unaweza kumfanyia hakika ikiwa kwamba ni ile janini, yani fetus, kile ile kitoto amekufa baada ya kuwa kumpewa ile nafakh, yani kishapuliziwa roho, kama ilivyokuja katika hadithi ile. Kwa hiyo huyo anaweza akafanyiwa, yani baada ya kama miezi 4 sijui na ngapi au mitano, ndio unaweza kumfanyia hakika. Na wengine wanasema ikiwa kabla hapo hauwezi kufanyia hakika. Kwa hiyo ni aqwali za maulama ambao wamezungumza, hasa Shafi'ia wal Hanabila wa madhhabi ya Shafi na Hanbal wamezungumza hivyo kwamba mauludu yule ambaye anazaliwa anaweza kufanyiwa hakika. Wallahu a'lam. Lakini wa Malik wenyewe wamesema la, haiwezi, kama bado amevaliwa kisha kufa hawezi, haina haja ya kumfanyia ilo nani hakika. Wallahu a'lam. Sheikh Muhammad, kuna ai ta'liq? Naam.
Hapana Sheikh Ahmad, taaliki hizo zinatosha bwana.
Barakallahu fik. Naam.
Jazakumullahu khairan.
Nafikiri sijui muulizaji kama ametosheka.
Naam, Sheikh wangu, nimetosheka, nashukuru.
Barakallahu fik. Naam. Naam.
Kama naona pako hapo na mwenye kauliza, je, na msichana anapozaliwa naye ananyolewa naye kama mvulana anakatwa nywele?
Ameandika?
Ameleta kwa private.
Okay. Naam, naam. Sheikh Muhammad, leo tumekupata bana.
Yaani yachukuliwe mawili tu hapo yote.
Hebu tupe taalik kidogo. Naam.
Yachukuliwe yote mawili, na anasema na vipi na ambaye kasilimu kaingia dini na yeye pia na anaweza akafanya hakika. Ameleta yote mawili hapo.
Kaslimu afu anaweza akajifanyia hakika. Mashaallah. Sheikh Muhammad, tafadhali bana, leo tumekupata Sheikh wetu. Naam.
Naam, katika hii kunyolewa imetajwa kunyolewa kwa ujumla, haikupambanua, imetajwa mtoto. Kwa hiyo anaingia mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Unatofautiana tu katika mnyama kwamba huyu atachinjiwa wawili, mtoto wa kiume na wa kike mmoja, lakini kunyolewa watanyolewa na hizo nywele kama alivyosema Sheikh Ahmad zitapimwa kwa wizani wa dhahabu, itatolewa sadaka. Kwa hiyo swali la kwanza hilo nafikiri tumelijibu. Ama swali la hili la pili kwamba akisilimu huyu, hilo nafikiri linahitaji kuangalia kidogo, kwa sababu wakati anazaliwa haikuwa kwake ni sunna kwake, kwa sababu alikuwa hayuko ndani ya sheria za Kiislamu. Kwa sababu wanasema laisa hunaka dhambu baada al-kufr, hakuna dhambi baada ya mtu kuwa ni kafiri. Yani huwezi ukashangaa kwamba mtu ni mlevi ukasema yule analewa, wakati ikishatajwa kwamba huyu ni kafiri, au yule anazini wakati ikishatajwa. Kwa hiyo haikuwa ikipasa wakati wake, lakini nikiri kwamba ni swali geni, ni mara ya kwanza mimi kulisikia.
Naam.
Nimwachie Sheikh Ahmad na Sheikh Hassan kama wamewahi kulipitia waweze kuliweka sawa.
Lipi liswali tena soma.
Swali hilo alilosema kwamba mtu alisilimu, yani alizaliwa sio Muislamu akakaa alafu akasilimu, je, anatakiwa afanye hakika au anaweza kufanya?
Okay. Naam, naam. Kwa kweli hata mimi sijalipitia, lakini tunaweza tukalitafuta ili tuweze kuuliza zaidi kwamba anaweza kufanyiwa au asifanyiwi. Kwa maoni yangu, kabla sijafanya bahthi yoyote, ni kwamba tunarudi kule kule kwamba hata kama wewe ni Muislamu umezaliwa lakini haukufanya, tumesema baadhi ya maulama wanasema unaweza kufanya baadaye, unaweza kufanya. Kwa hiyo huyu hata kama alikuwa sio Muislamu lakini amezaliwa na kaingia katika dini, kwa hiyo hii inakuja katika ile ile msemo kwamba ni sunna ya kuweza kufanya, anaweza akafanya vile vile akajifanyia kwa sababu ili aweze kupata ile sunna. Haya ni kwa maoni ya haraka haraka, lakini tuliweke kiporo inshallah.
Sheikh Hassan tuweze kulijibu inshallah wiki ijayo ili kwa kupata nani zaidi. Kwa sababu kweli hata mimi sijapata kupata mtu anauliza kwamba mtu kaingia dini alafu akajifanyia mwenyewe inshallah.
Naam Shekhe, nilikuwa napenda kwa hilo swala hilo la mtu aliyeingia dini, kwani tukirejea kwenye bidayat alislam, mwanzoni mwa Uislamu, itazama maswahaba waliingia dini kwa shahada mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam.
Je, wale masahaba kuna wale ambao riwaya zinaweza kutuonesha kwamba waliwahi kufanya hakika? Na kama kuna masahaba waliwahi kufanya hakika, kama riwaya zipo zinatuonesha, pia hao tunasema ni wale ambao walikuwa ni wageni kwenye dini, walikuwa mwanzo si Waislamu, wakaitoa shahada kwa Mtume, na walipoingia Uislamu, kama riwaya ziko zinaonyesha wale ambao walijifanyia hakika mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi huyu ambaye ni waleo naye kaingia katika Uislamu hawezi kuwa na hukumu mfano kama ule wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masahaba mbele zake? Ndio nitakachangia tu hapo.
Unachangia kama swali au katika fikra, yani kama taaliq?
Yani nimechangia kuleta kama mfano kwa huyu mtu, haiwezi ikawa mfano kama ule ule wa masahaba walivyoingia kwenye dini wapya.
Naam.
Naam.
Sah, nasema tunaweza kuliingia zaidi sana. Kwa kweli kama unavyosema na kama nilivyotanguliza ni kwamba hata katika ahkamu za baadhi ya masheikh tukiingia sasa kwa ziada, unaweza ukaenda, aliwahi kuulizwa Sheikh Saleh Fauzani kuhusu hilo jambo, kama mtu anaweza akajifanyia hata kwa baadaye. Kwa hiyo anaweza wakasema kwamba unaweza kufanya, unaweza ukajifanyia baadaye vile vile. Kwa hiyo kama huu unaweza ukajifanyia baadaye, kwa hiyo inaweza kajuza hata kwa huyu aliyekuwa si Muislamu akajifanyia yeye mwenyewe baadaye. Ipo katika fatawa za lajna nani, katika baadhi ya lijani za nani za fatawa zipo hizo, lakini sasa sitaki kutoa moja kwa moja kwa sababu mpaka nipitie tena kidogo ili nipate uhakika vizuri, lakini ala nani unavyosema na mimi nakuunga mkono, ni kweli unaweza ukajifanyia vile vizuri, kwa sababu sio makosa ikiwa kama unaweza kujifanyia wewe mwenyewe Muislamu, hali kadhalika na huyu. Na wengi mashekhe wanasema la ba'sa lirajul, kwamba haina makosa mtu kujifanyia yeye mwenyewe nafsi yake hata baada ya ameshakuwa na miaka mingi insha Allah. Haya, ziko fatawa lakini tusizitoe kwa sababu muda umerepa. Tunaweza tukaliweka pembeni ili tukaweza kulipitia tena zaidi ili kuweza kuleta faida zaidi zaidi. Naam, wallahu a'lam. Lakini kama tumesema, na hiyo ni maulama wengi wanakubaliana kwamba hii ni jambo la sunna, kwa hiyo sio wajibu. Ukikosa kulifanya fahuwa, na ukilifanya haya haina tatizo. Naam, nafikiri kama imetosha. Kama hakuna swali lingine, kuna swali lingine?
Naona hamna hapo sasa.
Hakuna. Naam, kama hakuna swali lingine, insha Allah tuombe Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki sote katika kujumuika kwetu kutafuta elimu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Atujalie kuyafata yale ambayo tunayasikia. Tunakumbusha tena tu katika mwezi wa Rajab, katika miezi mitukufu. Vile vile ni mwezi katika maandalizi yetu ya Ramadhani insha Allah. Kwa hiyo leo tarehe 16, bado wiki mbili zitatupita tu haraka. Na mbele yetu tuna mwezi wa Shaaban. Tunapoona Rajab na Shaaban, khalas inakuwa ni maandalizi ya Ramadhani. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu ayuballighna Ramadhan, tufikishe katika Ramadhani, na hasa maandalizi yake yetu yawe maandalizi ya ibada. Tujue ibada gani tutazifanya katika Ramadhani, jipange mwenyewe ibada na kazi ya nini, ili hiyo ni mwezi wa kuchuma. Kwa hiyo tuanze kabla ya kuvuna, tuanze kuandaa mashamba yetu na kuwamwagia maji ili tuweze kupata mavuno mazuri.
Tusi wale ambao kesho kutwa Ramadhani ndio unaanza kukumbuka nitaswali tarawih vipi, nitaswali wapi na nini. Hiyo sio Ramadhani. Ramadhani ni mwezi wa kuchumba, ni shahru ni kuchuma, ni shahrul hasad. Kwa hiyo huwezi kuvuna wewe bila kuwa ulifanya maandalizi. Kwa hiyo hiyo miezi iwe hii miezi Rajab na Shaaban, hiyo ni miezi yetu ya kuweza kujiandaa vizuri, ibada kwa pamoja, ibada katika familia, wewe na familia yako, ibada katika jamii, katika community na time zetu za kazi vile vile kuziweka pamoja ili tutizame namna gani ya kuweza kupata faida nyingi insha Allah. Kwa hiyo hapana budi tuwashukuru nyote na kumshukuru Sheikh Hassan kwa kutupa na Sheikh Muhammad leo kuwa pamoja na sisi insha Allah. Tukutane tena Jumapili ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.